Lote liweke kwa Kristo Yesu, maana yeye ndiye mkombozi wa ulimwengu. Usichoke kuomba unapopata shida, amini kupona. Usichoke kuomba unapopata shida, amini kupona. Mkombozi Yesu ndiye mwisho wa mateso yote, muamini yeye. Mkombozi Yesu ndiye mwisho wa mateso yote, muamini yeye. Ewe ndugu yangu sasa, usiwe nayo hofu, Mkombozi Yesu yuko tayari kukuokoa. Ewe ndugu yangu sasa, usiwe nayo hofu, Mkombozi Yesu yuko tayari kukuokoa. Je, una lipi gumu asiloliweza Yesu? Kama ni magonjwa, yeye ni tabibu wa kweli. Je, una lipi gumu asiloliweza Yesu? Kama ni magonjwa, yeye ni tabibu wa kweli. Usikate tamaa katika shida zako, Yesu akuita. Usikate tamaa katika shida zako, Yesu akuita. Akupe amani yako uliyonyang'anywa naye muovu shetani. Akupe amani yako uliyonyang'anywa naye muovu shetani. Ewe ndugu yangu sasa, usiwe nayo hofu, Mkombozi Yesu yuko tayari kukuokoa. Ewe ndugu yangu sasa, usiwe nayo hofu, Mkombozi Yesu yuko tayari kukuokoa. Kwa kupigwa kwake Yesu twapona mateso yote tunayoyapata kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa kupigwa kwake Yesu twapona mateso yote tunayoyapata kwa ajili ya dhambi zetu. Achana na dunia, mkaribie Yesu, mshinde shetani. Achana na dunia, mkaribie Yesu, mshinde shetani. Uzima uko kwa Yesu, baraka ziko kwa Yesu, muamini yeye. Uzima uko kwa Yesu, baraka ziko kwa Yesu, muamini yeye. Ewe ndugu yangu, usiwe nayo hofu, Mkombozi Yesu yuko tayari kukuokoa. Ewe ndugu yangu sasa, usiwe nayo hofu, Mkombozi Yesu yuko tayari kukuokoa. Ewe ndugu yangu sasa, usiwe nayo hofu, Mkombozi Yesu yuko tayari kukuokoa.
Makofi, makofi, makofi kwa wanakwaya ndugu zangu.
Hallelujah, hallelujah.
Tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya wanakwaya.
Let us give the Lord a hand clap for the purpose of the choir members.
Wapendwa, ninawasalimu kwa jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu wa mama mwanzilishi
Our God of the founder mother,
ndani ya mtumishi wake amekuwa mwema tena,
in his servant, has been good to us again because he has secured us from last Sunday for the whole week.
maana ametulinda kuanzia Jumapili, wiki yote. Mungu huyu ametusimamia kwa safari, kwa kila hali.
God has stood with us, traveling in whatever way.
Tuwazima, tuwazima kwa jina la Bwana Yesu. Tumpigie Bwana makofi kwa uzima.
We are all secured in the name of Jesus. We give him a hand clap.
Amen.
Amen.
Ni neno la kumshukuru Mungu sana.
Something worth thanking God.
Unapoamuka umzima, unaweza kuinua mguu, unaweza kuinua mkono, unaweza kugeuza shingo, unaweza ukaenda wapi.
When you wake up and you're right, you are able to lift your leg and lift your hand. You can turn your neck and go anywhere you want to go.
Ni kitu cha kumtukuza Mungu sana, maana si kwa ajili
Something worth thanking God because it's not for your own strength.
ya matendo yako, bali ni kwa neema na maombi ya mtumishi wa Mungu.
It's not because of your own strength, but it's through the grace and the prayers of the servant of God.
Amen.
Amen.
Na nyote mlio hapa, mlio nje, mnakaribishwa sana kwa jina la Yesu katika ibada hii asubuhi ya leo.
All brothers who are here and those who are outside, you are most welcome in today's service in the name of Jesus.
Mnakaribishwa sana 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 sana.
You are most welcome in the name of Jesus.
Jiweke tayari mahali popote ulipo.
Let us all be ready, wherever you may be.
Jitayarishe kwa moyo wako wote kusikiliza na kupokea na kuamini yale yote Mungu wetu wa mama mwanzilishi ameyatayarisha asubuhi ya leo kwa ajili yetu.
Prepare your heart so that you may listen and also receive and also believe that all that God, God of the founder mother, has prepared this morning for the purpose of your heart.
Amen.
Amen.
Jitayarishe vilivyo, usikilize mtumishi wa Mungu vile ambavyo hujamsikiliza.
So prepare yourself and listen to the man of God the way you have never listened to.
Amesimamishwa kwa ajili yako asubuhi ya leo.
He has been made to stand for your purpose this morning.
Acha maswali mengi, acha mbona mbona nyingi.
So do not have so many questions. Do not have so many questions.
Nimeombewa, nimeungama, nimefanya hivi.
I've been prayed for. I've confessed. I haven't got this.
Acha yale yako yote.
Stop all those questions.
Kusudi la Mungu wa missionary ni jema maishani mwako.
The purpose of God of missionary is good upon your life.
Kila wakati jiweke tayari na kuamini Mungu ya kuwa yeye ni wa mema.
So every time you put yourself ready and believe in God, that God is for good.
Hata hii asubuhi ya leo bado yeye ni wa mema maishani mwako, maana anatuwazia mema kila wakati.
So even today morning, He's still of good to your life because He's thinking good for us all.
Usikate tamaa.
Do not despair that He is good of good thoughts every time.
Yeye ni Mungu wa mawazo mema, si kila wakati. Amen.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, jitayarishe kule moyoni, kusudia moyoni mwako kusikiliza kitofauti, kupokea kitofauti.
So my blood brothers, just prepare yourself in your heart. Be determined in your heart and listen differently and receive differently.
Mungu naye atakuja moyoni mwako kitofauti, kitofauti, kama vile wewe utakavyojitayarisha kitofauti.
And God will also come in your heart in a different way. As you also, you are prepared yourself in a different way.
Amen.
Amen.
Mungu wa missionary, wapendwa, ndiye huyu tuliye naye.
So the God of missionary, my blood brothers, is the God that we are worshiping.
Hajabadilika, hajabadilika.
He has never changed.
Kazi zake ni zile zile, ukuu wake ni ule ule.
He's doing the same works. He's so mighty the same way.
Ni wewe uamini na kutulia kwa Mungu huyu wa missionary, hata kama yale ulionayo bado hajayafanya, yeye ni Mungu mwaminifu.
You have just to believe and become in this God of missionary, even if whatever you have, something is not yet done, but He's God who is very faithful.
Atakuja afanye, aponye, asamehe, akupe mema yote kwa jina la Yesu.
He's coming to heal you and forgive you and give you the good that you want.
Amini hivyo, amini hivyo.
You just believe that. Believe that.
Mungu wa missionary ni huyu huyu, anafanya kazi nyingi sana akimtumia mtumishi wa Mungu, kazi nyingi anazitenda, maana Mungu wa mama mwanzilishi ni yeye yule jana na leo na hata milele.
The God of missionary is the same God we are worshiping. And He's doing multiple jobs. Using His servant, multiple jobs that He's doing. Because God of the founder mother is the same yesterday, today, and forever.
Uwe tayari wapendwa, maana neno nalo limewekwa tayari ndani ya mtumishi wako.
Prepare yourself, my brothers, because the word is also been put ready inside His servant.
Uwe tayari, uwe na njaa, uwe na njaa na kiu kusikiliza, kupokea, na Mungu atakuwa pamoja nawe.
So be ready, be hungry, be hungry and thirsty, so that you may listen and receive, and God will be together with you.
Je, wapendwa, sote tuko tayari popote pale tulipo?
So are we all ready wherever you are?
Jitayarishe, jitayarishe kabisa.
Prepare yourself, prepare yourself.
Wapendwa, kwa jina la Yesu, naomba tuinamishe vichwa vyetu.
In the name of Jesus, let us all bow down our heads.
Ninakushukuru Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Asante Bwana Yesu kwa huruma zako na upendo wako wa pekee Bwana, ambao hauna mfano, hauna kulinganishwa. Ni upendo wa ajabu Mwokozi. Asante Bwana kwa ulinzi wako utokao kwako kila wakati. Bwana Yesu, umetulinda katika wiki yote nzima Bwana, umekuwa pamoja nasi Bwana, ukitusimamia kwa kila jambo. Asante Bwana kwa amani yako, asante Bwana kwa uzima wako, asante Bwana kwa mema yako ambayo kila wakati Mwokozi unatuwasia ewe mwana wa Mungu. Asante na kushukuru Bwana kwa muda huu ambao tena Bwana Yesu umetupa kukaa mbele zako Bwana, kusikiliza mtumishi wako. Na hakika Mungu wa missionary waenda kutuliza watu wako popote pale walipo. Bwana Yesu, Watulize, uwajalie Masihi kusikiliza vilivyo. Mungu wa mama mwanzilishi, jalia kila mmoja Bwana kukusudia mbele zako asubuhi ya leo, maana neno ni ajabu ambalo umeliweka tayari, nami Bwana na hakika mtumishi wako Bwana waenda kumtia nguvu, waenda kumwezesha kwa ajili ya maisha yetu asubuhi ya leo. Naifungua ibada hii mikononi mwako Mungu wa missionary, asante kwa sababu uko pamoja nasi, waenda kutenda na kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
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 Kwa hivyo tutulie sote mahali popote ulipo,
So let us all become wherever you are,
maana neno ni hilo linakuja.
because the word of God is coming.
Acha shughuli nyingi za mawazo, jitulize kusikiliza
Do not have so many concerns, thinking. Be calm and listen, and also receive the word that has been made ready inside his servant.
na kupokea neno ambalo liko tayari ndani ya mtumishi wake. Mtumishi wa Mungu, karibu kwa yale yote Mungu wa missionary amekujalia kuwa nayo kwa ajili yetu asubuhi ya leo.
Man of God, welcome. For every word that the God of missionary has enabled you to have for the purpose of your people this morning.
Karibu, karibu sana, karibu sana.
Most welcome, man of God.
Ninawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Je, mko wazima?
Are you all right?
Na je, mna amani?
And again, do you have peace?
Mzee wetu Mwaingo alikuwa akisema
Our elder Mwaingo used to say,
amani ujipe mwenyewe,
you have to give yourself peace.
si mwingine akupe.
Not another person to give you peace.
Amani ujipe mwenyewe, si ndugu yako akupe au jirani yako akupe.
You have to give yourself peace. Not your brother or not your neighbor to give you peace, but you have to give yourself peace.
Ujipe mwenyewe amani, ujitie nguvu mwenyewe.
Strengthen yourself.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana iko siku itafika,
Because a day is coming,
changamoto ziko,
many challenges,
hata watu wasimame kando
even people will stand away from you.
waseme, ah, yule ni basi,
And they will say, now that's all with you.
dada yule ni basi,
Or that sister is all.
na ndugu yule ni basi.
And that's all with you, this brother.
Hapo hapo sasa ni ujipe mwenyewe amani,
At that same time, you have to give yourself the peace.
ujitie moyo mwenyewe,
You have to give yourself heart
ujitie imani mwenyewe, maana wengine watafika mwisho akili zao.
and give faith your own self, because some other people will come to an end of their understanding.
Inafika wakati ujitie moyo mwenyewe,
So it comes a time you have to strengthen yourself and you put yourself faith.
ujitie imani mwenyewe. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo karibuni sana kwa jina la Bwana Yesu.
So you're most welcome in the name of Jesus Christ.
Mlio hapa, mlio huko nje, kote duniani huko,
You who are here and those who are in the diaspora,
Mungu wetu
our God,
asiye na upendeleo
who is not a respect of persons,
amekulinda, amenilinda.
has protected you and me.
Haijalishi umekesha wapi,
It doesn't matter where you have spent the night, but he has protected you.
amekulinda. Maana mwingine yuko hapa amekesha mtaruni,
Because somewhere here you have stayed the whole night in the trench.
mwingine alikesha night club,
Some have spent the night in the nightclub.
mwingine alikesha kwa magesti
Some have spent the night in the guest.
wako.
They are here.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kokote Mungu amekulinda kote,
But in all those areas, God has secured you.
tena amekutia nguvu twende kanisani,
And again, he has given you strength to come to church because he wishes you good,
maana anakutakia mema, ufikie mema aliyokuitia.
that you may reach the good thing that he called you for.
Mungu ni mvumilivu yeye.
God is so long-suffering.
Kinasema chuo si mwingi wa hasira,
The Bible says he's not so, he does not have hatred.
huvumilia sana, huvumilia sana,
He perseveres, he long-suffers,
ili mwanadamu afikie mema aliyomwazia Mungu.
so that all human beings may reach the good things that he.
Wewe utafikiria nitakufa bila shamba, nitakufa bila nyumba, nitakufa bila mjukuu.
You may think you'll die without a house, without a land, or maybe without a grandchild.
Mawazo ya Mungu si hayo.
But that's not the thinking of God.
Maana alisema tutazaa,
Because he said we'll beget children,
tutaona wana wa wana wetu.
we will see the children of our children.
Utakosa kufikia ahadi hizo maana huamini.
You will not be able to reach those promises because you don't believe.
Amen.
Amen.
Maana huamini, utakosa kufikia ahadi hizo.
Because you don't believe, you'll not be able to reach those good things.
Lakini ukijaliwa kutulia na kuamini utafika tu.
But once you are able to become and believe,
Haijalishi changamoto gani ziko maishani mwako.
it doesn't matter what challenges you are facing in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukijaliwa kuamini
If you're unable to believe,
moyoni mwako, kuamini Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yetu mwanzilishi,
in your heart you believe that the God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our father, the founder,
ukijaliwa kuamini ananiwazia mema
if you're unable to believe that he's thinking good of you, and he called me for the good,
na aliniitia mema na mawazo yake kwangu ni mema,
and his thinking towards me is good,
haijalishi changamoto ziko ngapi,
it doesn't matter how many challenges you are facing,
na ujaliwe kumtumaini yeye
but you're unable to have that hope in him
na kumngojea yeye kwa imani,
and wait for him in faith.
kule kuchelewa si kitu.
Getting something late is nothing.
Baba missionary alikuwa akasema hivi,
It's the father missionary who used to say that.
kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Getting something late does not mean you have missed it.
Ni umechelewa lakini hujakosa bado,
It's only that you got it late, but you have not missed it.
mradi uko hai, unapumua, unatembea, ahadi za Mungu ni zako.
Provided you're still alive and you are breathing and you are walking, the promises of God are for you.
Aliyelala na kuwekwa kaburini,
Somebody who is dead, laid in the grave,
ahadi za Mungu hapa duniani ni mwisho.
then that's the end of the promises of God to him.
Amebaki na ahadi moja ya juu mbinguni,
He is only left with one promise to enter heaven, to enter the kingdom of God.
ufalme wa mbinguni. Ajuaye ni Baba Mungu.
The one who knows that is our Father God.
Ya duniani huwa yameisha,
But some or the things that concerns of the world are not ended.
lakini wewe uliye hai
But you who is here,
ambaye bado unapumua, mazuri yote ya nchi ni yako, kufanikiwa kote kwa chini ya nchi ni kwako, kuwa na amani ni hapa duniani ni kwako, kuwa na furaha duniani hapa ni kwako.
who is still breathing, all the good of the land belongs to you. All success of this land belongs to you. Having peace in this world belongs to you. And having joy in this world belongs to you.
Maadamu bado uko hai unatembea, ni kwako, ni kwako, ni kwako,
Provided you are still alive, then all that success belongs to you.
ukijaliwa kuamini.
If you're unable to believe.
Amen.
Amen.
Ukijaliwa kutokata tamaa.
If you're unable not to despair.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukijaliwa kuamini
If you're unable to believe
na kumuomba bila kukata tamaa
and praying to God without despairing
na kutembea katika njia zake,
and walking in his ways,
katika unyofu wa moyo,
in the right way of God, in his own ways.
katika njia zake. Una imani kweli kwa Mungu
Surely you have faith in God
kwamba atakushindia,
that he'll be victorious to you, that he will save you.
kwamba atakuokoa, alafu unatembeaje
And again, how are you walking?
kwa njia zake?
In his ways?
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja Yehoshafati mfalme wa Yuda, Yehoshafati mfalme wa Yuda
One day, Jehoshaphat, the king of Judah,
aliona wanashindwa, wanashindwa, wanashindwa.
he saw that he's being beaten and beaten and beaten.
Ni nini shida iko?
Then what is this? There's a problem.
Mbona hatufanikiwi?
Why are we not victorious?
Mbona watu wa Mungu hawafanikiwi?
Why are the people of God not victorious?
Twende vitani tusifanikiwe,
We go to fight and then we are beaten.
Washamu watushinde,
And then the people of Syria beat us.
Washami watushinde.
The people of Syria are beating us.
Kwa nini?
Why?
Na sisi tuliahidiwa kushinda.
And we are promised to be victorious.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema hapana, njoni hapa.
Then he said, no, come here.
Akawaita, ninyi mnaamini Mungu, lakini kwa nini hamfanikiwi?
He called them. Then you believe in God. Then why are you not successful?
Mnaamini Mungu kweli, lakini manabii hamwaamini.
Surely you believe in God, but then you don't believe in the prophets.
Wakiwaambia twende huku, mwasema hapana, twende huku.
If they say we go this way, you say no, let us go this way.
Wakisema hivi sivyo, mwasema tangu lini?
If they say no, this is not the good way, you say no, since when?
Sasa hamtafanikiwa.
Then you'll not be successful.
Haleluya.
Hallelujah.
Hamtafanikiwa
You'll not be successful.
mpaka muamini pia haya manabii wanayosema haya
It is until you believe what the prophets are saying.
si yao, yanatoka kwa Mungu.
They are not theirs, they are coming from God.
Kuonya kwao kule wanakuonya
The way they're warning us
si kwa mapenzi yao, yanatoka kwa Mungu.
is not their own will, but then it's a warning coming from God.
Ndio maana mnashindwa ninyi.
And that's why you are beaten every time.
Ndio akawaweka magrupu magrupu,
So he had to put them in groups,
akaweka na waimbaji.
and he put also singers.
Tena wale waimbaji nao akachagua
And again, the singers had to choose them.
ambao wanaimba
Those who are able to sing, praising God,
wakimsifu Mungu wakiwa na mwenendo wa kitakatifu.
having a manner that is holy.
Lengo kwa kila njia wasimchukize Mungu.
The idea that in every way they may not annoy God.
Haleluya.
Hallelujah.
Akachagua watu wa kutumikia Mungu
So he chose people to serve God and those who are going to praise God.
na wa kumsifu Mungu. Maana penye sifa za Mungu ndio Mungu anateremka.
Because where there is praising God, God will always descend.
Nyimbo za Mungu zikiimbwa kwa kirohoni
When the songs of God are sung in the Spirit,
na wanaoimba nao wakiwa rohoni, utaona Mungu anashuka.
and those who are singing are also in the Spirit, that's the time now God descends.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio zinaitwa tenzi za rohoni.
That's why we call them spiritual hymns.
Alafu ziimbwe na watu nao wako rohoni.
And again, they are sung by people who are in the Spirit.
Mwimbaji yuko rohoni,
The singer is in the Spirit.
basi utaona Mungu anakuja karibu.
Then that's the time now you see God drawing closer.
Ndio Yehoshafati akawaza,
So that's what Jehoshaphat had to think.
yaonekana walikuwa wakienda vitani,
It seems that whenever they went to war,
tena kuna wengine wanaimba
and then there are some who are singing,
kutia moyo morali wale wanaoenda vitani, maana wamemtegemea Bwana ili washinde ni Bwana ashuke, ili washinde ni Bwana ashuke.
giving morale those who are going to war, because they depend on the Lord. For them to beat the enemy, the Lord has to come down.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama unavyoona jeshi la dunia hili,
As you are seeing the army of this world, they have their own songs.
wana nyimbo zao huimbiwa wakati wa vita viko, kabla hawajatoka kwenda vitani, kabla batalion haijaenda vitani, ina wimbo huimbiwa kwanza hapa kwa kambi.
When they are going to war. So before they go out to war, before the battalion is released to go to war, there is a song that they are given first.
Hata kila mmoja anaangalia adui yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi.
Until everyone looks now, where is so-and-so and where is so-and-so?
Hata kufa hakuoni, ameimbiwa wimbo kufa hakuoni.
But then he's been given that morale, he does not see death.
Basi Mungu naye tukimwimbia tukiwa rohoni anashuka chini,
So the same way, if you sing to God when in the Spirit, God comes closer.
utaweza kuona mtu amepona na mwingine amepona na mwingine amepona.
You may see somebody getting healed and someone getting healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyakati wa Pili 20
Let us read 2 Chronicles 20.
mstari wa 20,
Let us begin from verse 20,
uendelee hapo chini.
going down.
Akashangaa kina Amnoni, kina Amoni na Moabu
He was surprised. The people of Moab
na Waseiri
and the Syrians,
wanashindaje watu hawa?
how are they beating us?
Na sisi tuliahidiwa kushinda.
And we were promised to be victorious.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Yehoshafati hata wale waimbaji aliowaweka wale, akachagua wenye kuimba, wenye kumsifu Bwana katika uzuri wa utakatifu.
So Jehoshaphat, even the singers that he put there, he chose people to sing, people who are praising God in a way of holiness.
Ndio waliowachagua, wakatoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
That the people he chose, and they went before the army and said, praise the Lord, because his mercies are forever.
Wanaimba, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
They are singing, praise the Lord, because his mercies are forever. So he chose people who are going to praise the Lord
Akachagua watu wenye kumsifu Bwana, wenye uzuri wa utakatifu,
who have a way of holiness, their way of life, their deeds, their spiritual life, and their works.
mienendo yao, misemo yao, kiroho chao, mavazi yao, kujiumbua kwao. Amen.
Amen.
Wenye uzuri wa utakatifu.
People who have that way of life of holiness.
Sasa walipomsifu Bwana, haleluya, Bwana akashuka huu,
So they are praising the Lord. Hallelujah. So the Lord had to descend down, and they were victorious in the fight.
wakashinda vita, wakashinda vita.
They were victorious in the fight.
Tusomee kuanzia mstari wa 20.
Let us read from verse 20.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, Nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akawaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Basi wakashinda. Maana walipoimba kwa uzuri wa utakatifu, Bwana akashuka.
Because when they sang with the beauty of holiness, the Lord descended.
Wakawapiga Washami.
And they had to beat the Syrians.
Tusomee.
And they rose early in the morning and went forth in the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O people of Judah and the inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, so shall you be established. Believe in his prophets, so shall you prosper. And when he had consulted with the people, he appointed singers unto the Lord, and that should praise the beauty of holiness as they went out before the army, and to say, Praise the Lord, for his mercy endureth forever. And when they began to sing and to praise, the Lord set ambushments against the children of Ammon, Moab, and Mount Seir, which were come against Judah, and they were smitten.
They were smitten.
They were smitten.
Hawakuonekana tena.
They were never seen again.
Akawa anaona mbona tunashindwa vitani,
So he saw, why are we beaten in the war?
nasi ni wana wa Israeli, mfalme wa Yuda.
And we are the children of Israel. We are the king of Judah.
Akasema hapana.
No, he said no.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe na mimi tumeahidiwa kushinda
So you and me were promised to be victorious
katika Bwana Yesu, lakini yategemea watembeaje,
in the Lord Jesus Christ. But then it depends on how you are walking.
waendaje,
How are you walking?
unawazaje,
How are you thinking?
una imani kweli kwa Mungu, lakini waendaje?
Do you have faith in God? But then what's your manner of life?
Je, waonyeka?
Are you able to be warned?
Je, waongozeka?
Are you able to be guided?
Je, watii sauti ya Mungu inavyokuagiza?
Are you obeying the voice of God as he instructs you?
Je, ukiambiwa huku usiende unaweza kusema sitaenda?
If you are told do not go, are you able to say, I not go?
Maana aliniambia nisiende huku.
Because this one told me not to go this way.
Haongei tu kwa akili zake,
You are not talking, he's not talking from his own understanding.
ni Mungu huwa anaongea naye.
It is God who has spoken to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ananiwazia mema.
And he's thinking good of me.
Ananiambia usivae hivi, usivazi hili halifai hili.
He told me, do not dress this way. Do not dress this way.
Ni mama huyu, au ni mwalimu wangu huyu, awe ni wa shuleni, awe ni wa kanisani, ananiwazia mema.
Oh, this is my mother. Or maybe it's my teacher. Or maybe I'm in school. Or maybe in church. Then he's thinking good of me.
Utafanikiwa.
Then you'll be successful.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaona mwenendo wako huo utafanya Mungu asifanye kazi na wewe.
He sees your man of life will make God not work with you.
Una imani kweli kwa Mungu?
You have faith truly in God.
Wataka aonekane katika njia zako kweli?
You want God to be seen in your ways.
Hata waweza kudhani unakufanikiwa, lakini Mungu anawaza kufanikisha zaidi hapo ulipo.
You may even think that you are going to be successful. But then God wants to prosper you more than that.
Amen.
Amen.
Mungu anaweza tumia mama au jirani, hata mwalimu shuleni, mhubiri, lakini ujaliwe kuona ya kwamba haya na huyu mama au huyu baba au huyu mhubiri au jirani huyu ni ya kweli, ni ya kuniokoa.
God can use your mother, or maybe a neighbor, even a teacher in school, or maybe a preacher. But then you are unable to see that whatever this mother is talking to me, or maybe this father, or this preacher, or maybe this neighbor, is very true and it's a word to save me.
Umeamini nabii.
You believe in the prophet.
Mtu akuambia la kukuokoa nabii wako.
Anybody who speaks a word that will save you is your prophet.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Yehoshafati akasema, mbona twashindwa hivi vitani?
Then that's why Jehoshaphat said, why are we beaten every time?
Na sisi ni wana wa Israeli.
And we are the children of Israel.
Yuda ni jimbo katika Israeli
Judah is a province in Israel.
na waliahidiwa kushinda.
And they were promised to be victorious.
Mbona tupige Washamu watushinde?
Then why are the Syrians beating us?
Akasema hapana.
He said, no.
Mnamwamini kweli Mungu wao
We truly believe in this God of our father Abraham.
baba yetu Ibrahim? Lakini je, manabii mnawaamini?
But then, are you believing also in the prophets?
Je, mmepokea maonyo?
Are you also receiving the warnings?
Je, mwenendo wenu sawa sawa na agano la Mungu?
Is your man of life according to the promise of God?
Je, misemo yenu sawa sawa na agano la Mungu?
The man of talk, is it according to the promise of God?
Je, mavazi yenu sawa sawa na agano la Mungu?
The way you dress, is it according to the promise of God?
Mbona na mavazi ya kumfanya mwingine awaze visivyo?
Why are you dressing in a way that will make some other people think ill of you?
Basi utakuwa na vita kweli, lakini utashindwa, maana Mungu hatakuwa pamoja na wewe.
Then you will go in war, but then you'll be beaten because God is not together with you.
Ndio anasema naye alipokwisha kufanya hivyo shauri na watu, akawaweka wale walio Watakaomwimbia Bwana.
That's why the Bible says, after he had consulted with the people, Then he had to choose singers.
Akawaweka wale watakaomwimbia Bwana.
Then he had to choose singers who sing for the Lord.
Akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu, wawe watu ambao watamsifu Bwana katika uzuri na utakatifu,
And he chose people who sing for the Lord and praise him, to be people who praise the Lord in beauty and holiness,
wakitoka mbele za jeshi na kusema mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
going before the army and saying, praise the Lord, because his mercies endure forever.
Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akawaweka
And when they began singing and praising, then the Lord put them,
wale waviziao
those who invade them,
juu ya wana wa Amoni na Moabu na walio katika mlima wa Seiri
upon the people of Ammon and the Moab and those in the mountain of Seir
ambao walikuja juu ya Yuda.
who had come upon Judah.
Hao wote walipigwa na
They were all smitten.
Yuda, wakawapiga wote.
Judah had to smite them,
Maana waimbaji walipoimba kwa uzuri wa Roho Mtakatifu,
because when they sang with the beauty of the Holy Spirit, amen, then the Lord descended.
amen, Bwana akashuka, Bwana akashuka, Bwana akashuka, Bwana akashuka, Bwana akashuka.
The Lord descended. The Lord descended. The Lord descended. The Lord descended.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana akashuka, wakashinda vita.
The Lord descended, and they were victorious in the fight.
Sasa sisi mkitaka Mungu wao ashuke,
So you want God off to descend.
amen,
Amen.
ni kuimba katika uzuri na utakatifu.
It is singing in the beauty of holiness.
Kila kazi kwa uzuri na utakatifu.
Every work in the beauty of holiness.
Fagia kanisa kwa uzuri na utakatifu.
Sweeping the church in the beauty of holiness.
Jikoni kwa uzuri na utakatifu.
In the kitchen with the beauty of holiness.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko sokoni kwa uzuri na utakatifu.
You're in the market with the beauty of holiness.
Uko ofisini kwa uzuri na utakatifu.
In the office with the beauty of holiness.
Uko shambani kwa uzuri na utakatifu.
In the field with the beauty of holiness.
Bwana atashuka.
Then the Lord will descend.
Bwana atashuka.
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 The Lord will descend.
Atakushindia vita.
He will be victorious for you in the war.
Haijalishi changamoto gani ziko hapa.
It doesn't matter what problem is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hata waimbaji, ili Bwana ashuke, kuwe na uvivio.
That's why even the singers, for the Lord to descend, you have the revival.
Hata mtu anaweza kutoka pepo pale na atoke pepo pale na atoke pepo pale, maana mwimbaji
Even people are cast, demons are being cast there and that side, because the singers
anaimba kwa uzuri wa utakatifu.
are singing with the beauty of holiness.
Amen.
Amen.
Si sauti tu peke yake, kwa uzuri wa utakatifu, misemo yake, menendo yake, kuvaa kwake, kujiumbua kwake.
It's not only the voice alone, but with the beauty of holiness. You are a man of talk, and you are a man of life, and your way of dressing.
Amen.
Amen.
Kujiumbua kwake
And the way you beautify yourself, but with the beauty of holiness.
ni kwa uzuri na utakatifu. Kutakuwa na uvivio wa Mungu ndani yako, na Bwana atashuka.
Then there will be a revival from God, and the Lord will descend.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo waimbaji, msigeige tu kuimba kwa kila siku hizi.
So singers, do not just copy everyone who sings.
Kuimba kumekuwa biashara.
Today, singing has become a business.
Sisi Mungu wetu ni Mungu wa zamani.
But our God is the God of our fathers.
Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa zamani.
The God of the founder is the God of our fathers.
Mungu wa zamani.
It's God of our fathers.
Tufurahi tena tumsifu. Toa kwa msitoke hapo.
Rejoice and praise him. Let us not go out of that. Let us not go out of that place.
Msitoke hapo. Tuonekane tuna maendeleo.
Let us be seen as we have no progress.
Tuonekane kama tuko analog.
We are seen as people who are in the analog.
Usitoke hapo. Mungu wetu ni Mungu wa zamani.
But then our God is the God of our fathers.
Kuvaa kwetu, mienendo yetu, haleluya.
Our dressing and our manner of life. Hallelujah.
Kuvaa kwetu, mienendo yetu, kujiumbua kwetu,
Our manner of dressing and the way we dress and the way we beautify ourselves, it's the God of our fathers.
Mungu wa zamani. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atashuka na atafanya kazi katikati yetu, tangu vijana, tangu wasichana, hata wazee.
Then God will come down and he'll work with us in our midst, from the youth and from the girls, even the elders.
Tusomee tena hapa.
Let us read again.
Wakawekwa waimbaji, si kwa sababu wana sauti nzuri tu, wenye uzuri na utakatifu.
So singers were put, not because they have some good voice, who have the beauty of holiness.
Mungu akashuka, wakashinda vita,
Then God descended and they were victorious in the fight.
wakashinda vita.
They had to beat the fight.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee.
You read again.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu. Wakatoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amon na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, so shall ye be established. Believe in his prophets, so shall ye prosper. And when he had consulted with the people, he appointed singers unto the Lord, and that should praise the beauty of holiness as they went out before the army, and to say, Praise the Lord, for his mercy endureth forever. And when they had begun to sing and to praise, the Lord set ambushments against the children of Ammon, Moab, and Mount Seir, which were come against Judah, and they were smitten.
Haleluya!
Hallelujah.
Siku nyingi walikuwa wanashindwa.
So those days they were always beaten.
Hao hao ambao wamewashinda sasa wakawapiga,
These people who are now, they were beating, they were beating them every time.
walikuwa wakiwashinda siku zote, lakini saa hii wanawashinda, wanawapiga.
But this time now they are beating them. They are beating them.
Kwa nini?
Why?
Maana wamerudia Mungu wao.
Because they have gone back to their God.
Amen.
Amen.
Hata kusifu kwao wamesifu kwa utakatifu.
Even in their praising, they are now praising in the way of holiness.
Walitambua ya kwamba tunashindwa kwa sababu tumeacha Mungu wetu.
They recognize that we are beaten because we have forsaken our God.
Mienendo yetu si ya Mungu, misemo yetu si ya Mungu.
Our way of life is not of God. Our manner of talking is not of God.
Tumejaa kuchukiana, tumejaa ya duniani, tunaiga kidunia, misemo ya wadunia, mavazi ya wadunia, kujiumbua kwa wadunia.
We are filled with hatred. We are filled with things of the world. We are filled with things of the world. The manner of talking is the world. The dressing the way the world is dressing. And beautifying ourselves the way the world is doing.
Oh, ndio maana twashindwa.
That's why we are now beaten.
Hatuingii kwa baraka zile tulizokuwa tukiziona.
We are not entering the blessing that we used to see.
Uwezo ule wa ushindi Mungu haushushi.
The ability to defeat is not coming down.
Kupona kule tunakukujua hakuko tena,
They know that we used to, is no longer there because we have forsaken God.
maana tumemwacha Mungu. Wakamrudia.
So they have to go back to God.
Hata waimbaji nao wakawekwa wale wako kweli wenye sauti nzuri.
And the singers also, they were put there. Sure, they are there with some good voice.
Kulikuweko wanaoimba kama vinanda, kama wametoka mbinguni, lakini hawana uzuri wa utakatifu.
There are people who are singing very well, like they're coming from heaven, but then they are missing the beauty of holiness.
Wakasema hapana, wakaweka wale wenye uzuri wa utakatifu.
They were told no. They put those who are the beauty of holiness.
Bwana akashuka, Bwana akashuka, Bwana akashuka, Bwana akashuka.
Then the Lord had to descend. Then the Lord had to descend. The Lord had to descend. The Lord had to descend.
Wakashinda vita, wakashinda vita.
And they were victorious in the fight. They were victorious in the war.
Maadui wale wale ambao walikuwa wakiwashinda, kwa sababu leo wamerudia Mungu, hata kuimba ni kwa ustadi wa utakatifu, wakashinda.
The same enemy who were beating them, but because now they have gone back to God, and now they are fighting the beauty of holiness, they are now beating them.
Hata wewe utashinda ukimwamini Mungu.
Even you are also going to beat them if you believe in God.
Hata wewe utashinda.
You will also be victorious.
Jiulize, mbona nashindwa leo?
You ask yourself, why am I beaten every time?
Mbona mambo madogo madogo yananishinda?
Why are small things are beating me every time?
Mbona hata udhaifu mdogo unanipa naogopa?
Why is it that even a small weakness is beating me down?
Mbona changamoto ndogo tena zinanitisha?
Even a very small challenge is scaring me.
Na sikuwa hivyo tena.
And I was not that way.
Umeacha njia ya utakatifu.
Then you have left the way of holiness.
Angalia misemo yako, angalia mwenendo wako, angalia mawazo yako.
Now look at the man of your talking. Look at the man of life. Look at the way you're thinking.
Amen.
Amen.
Mbona Bwana ashuke?
Why is the Lord not descending?
Mbona Bwana Mungu wa yule aliyekuwa akikushindia, mbona asishuke akakupa ushindi?
Why is it that God of who used to come and be victorious to you, why not descending today
Akakupa ushindi.
and give you victory?
Una mahali umeacha.
There is a place of forsaking him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na mahali umeacha kweli.
There is a place of forsaking him.
Amen.
Amen.
Mahali waona wa dunia wana heri.
Where you see the people of the world are blessed.
Kuna mahali unaiga njia za wa dunia,
Where you are copying the ways of the Gentiles.
misemo yao,
Their way of talking,
mavazi yao, mienendo yao.
their way they're dressing, the way of life.
Hallelujah.
Hallelujah.
Matamshi yao.
The way they pronounce things.
Unasema kwani wale nao kwani hawataenda mbinguni?
Then you are saying, are they not also going to heaven?
Mungu wetu sisi ni Mungu wa milima.
God, our God is a God of mountains.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu wa milima.
God of the mountains.
Mungu wa milima.
God of the mountains.
Mungu wa zamani.
God of our fathers.
Mbona hapo ni pazuri sana, tusomee tena.
You read for us again.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pazuri hapo mahali.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Ehe.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amon na Moabu na wa mlima Seiri, waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Wakapigwa.
And they rose early in the morning and went forth in the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, so shall ye be established. Believe his prophets, so shall ye prosper. And when he had consulted with the people, he appointed singers unto the Lord, and that should praise the beauty of holiness as they went out before the army, and say, Praise the Lord, for his mercy endureth forever. And when he had begun to sing and to praise, the Lord set ambushments against the children of Ammon, Moab, and Mount Seir, which were come against Judah, and they were smitten.
They were smitten.
They were smitten.
Yani flat.
They were put down flat.
Smitten, yani hakukuonekana kitu hapo.
Nothing was seen at all there.
Ni mlima lakini umekuwa flat.
It is a mountain, but then it has been flattened.
Ushindi kwa Yuda.
Victory to the people of Judah.
Ndio Mungu wetu ni Mungu wa zamani.
That's why we say God is a God of our fathers.
Mungu yule yule tuliyemwona akitushindia vita tangu siku za baba missionary na siku zile zingine.
God that we saw fighting our wars, the God of the father missionary, those other times.
Tuangalie mienendo yetu na misemo yetu na hofu yetu tulikuwa nayo mbele ya Mungu na kupendana tulikokuwa nako, na amani tulikuwa nayo na jinsi tulivyotumikia Mungu huyo wakati huo.
Let us look at the way of life and our way of talk and the fear that we had before God and the love that we had and the peace that we had and the way we were serving that God.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, tuko nako leo?
So are we still the same way today?
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever and forever and forever. He has never changed.
Hajabadilika bado. Tuangalie, je, kupendana kule tuko nako leo?
Let us now observe, do we love ourselves the way we used to love ourselves?
Je, amani ile tuko ndio tulionayo leo?
Do we have the same faith that we had that time?
Je, furaha hiyo ndio tulikuwa nayo leo?
Do we have the same joy that we had that time?
Haleluya.
Hallelujah.
Baba hayuko tena mwanzilishi, na mama baba hayuko,
Oh, the Father is not with us,
lakini kwa imani yuko.
but then by faith he's with us.
Amen.
Amen.
Yuko.
He's there.
Mwanzilishi yuko.
The founder is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, vile tulivyokuwa tukiwa na hofu ya Mungu
So, the way we had the fear of God
mbele zao, je, tuko hivyo leo?
before him, are we the same way today?
Maana yuko paka leo. Yuko paka leo.
Because God is still there even today.
Amen.
Amen.
Ndio Mkristo lazima uwaze.
So for a Christian, you must be able to think, why am I beaten in the war?
Leo nashindwa vita. Leo changamoto ikija nimejaa hofu na wasiwasi.
Today, when challenges come, I'm filled with fear and worries.
Leo sioni baraka zile nilikuwa nikiziona.
Today, I'm not seeing the blessing that I used to see.
Je, furaha ile uliyokuwa ukitumikia nayo Mungu nayo leo?
So the joy that you had in serving God, do you have the same joy?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, amani ile ulikuwa nayo katikati ya ndugu na dada uko nayo leo?
The peace that you had in between the preachers, do you have the same peace today?
Je, hiari ile ulikuwa nayo kwa kufanya kazi za Mungu
Do you have the willingness that you had in serving God?
za imani?
Working in faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kusaidia kazi ya Mungu.
Assisting in the work of God.
Je, hiari ile
So that willingness,
je, bado iko hapa moyoni mwako?
do you still have it in your heart?
Au leo wasema nitapata nini?
Or today you are questioning, what am I getting?
Nikashinde kanisani tu sijui nakata kuni, sijui naosha vyombo.
I stay in the church the whole day. I don't know, cutting firewood and washing utensils.
Nikitoka jioni nitaenda kula nini?
In the evening, what am I going to eat?
Zamani ile ulikuwa ukiona mlango na mlango ule,
So before you used to see this door open and that door open.
hayo ulikuwa nayo moyoni.
Did you have that in your heart?
Wajua hata kama naondoka sina kitu, lakini ulikuwa na imani Bwana Mungu wao atafanya njia.
You know, even if you're saying you have nothing, but then you had faith that God of, again you see some ways opening.
Mara waona njia ndio hii. Mjukuu anatumwa, Mjukuu anasema hodi.
A grandchild is knocking at your door.
Leo hata hayo wayaona,
But today you are seeing that
mjukuu atakuja kwambia nyanya shika hiki.
the grandchild will come and say, Grandmother, take this.
Lakini huoni ni Mungu tena.
But then you're not seeing that is God.
Wasema huyu si ni mjukuu wangu.
You are saying, now this is my grandchild.
Amehimizwa na Mungu wa.
He had been sent by God, or it's not you who sent him to come.
Si wewe ulimwambia njoo nipe kitu. Wako wana wajukuu na wana kazi kubwa kubwa na wana watoto na wana kazi kubwa na wanalala njaa.
There are people who are grandchildren and they have very good jobs and they have children who have very good jobs and they are sleeping without food.
Ule kuwa na mwana na kazi sio hata ndio heri.
Having a child does not mean you are blessed.
Wako wana watoto wana kazi za mamilioni na wanakufa na njaa.
There are people who have children who have jobs or earning millions, but they are sleeping without food.
Huyo mwana naye ni ahimizwe na Mungu. Hata huyo mwana ni ahimizwe na Mungu.
It is that child to be sent by God.
Pelekea mama hiki.
Take to your mother this.
Bila hivyo utakufa na njaa na mwana unaye wa kukuokoa.
Without that, you are going to starve and you have the child.
Mwana unaye wa kukuokoa, lakini hata ahimizwe akupe kitu, ni Mungu afanye kumuhimiza.
You have the child who can save you, but for him to be sent to give you something, it is God to send him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Otherwise utakufa na njaa.
Otherwise, you're going to starve.
Hata watu washangae na mzee huyu amesomesha watoto wa kike na wa kiume, wameoa wakazawana, wana kazi,
And people are going to be surprised. This old man, he has educated his children, girls and boys. They are married now. They all have jobs.
lakini ana tabu, hata anaombaomba kana kwamba hana watu wa kumfaa.
But then he has so many problems now, begging here and there, like he has no people to support him.
Maana umeacha Mungu moyoni, umeacha Mungu yule aliyekupa wana, yule aliyekupa watoto.
Because you have left God in your heart. God who gave you children. God who gave you children.
Amen.
Amen.
Hapa moyoni huna furaha na yeye tena, humwamini tena, uenende katika njia zake tena, waenda kidunia,
In your heart, you do not have that joy you had before. You don't believe in him anymore. You don't walk in his ways anymore. You are working according to the world.
unachukia kama wa dunia, wanena uongo kama wa dunia, una fitina kama wa dunia,
You are hating according to the world. You have lies according to the people of the world. You have discord like the people of the world.
huna kusamehe kama wa dunia,
You don't believe or don't forgive as the people of the world.
huna kuachilia kama wa dunia, walipiza kisasi kama wa dunia,
You don't pardon like the people of the world. You are revenging like people of the world.
uheshimu kama wa dunia,
You don't respect like the people of the world.
wanung'unika kama wa dunia.
You are murmuring like people of the world.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Karibuni nyote mlio duniani kote. Mimi nimeanza hivi.
So you are most welcome, all of you who are in the diaspora.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja anataka Mungu afanye kazi duniani,
Everyone wants God to work with him.
lakini dunia imemeza watu,
But then the world is not swallowing people.
tangu vijana, wasichana mpaka wazee.
From the youth, girls, and even the elders.
Ndio Yehoshafati akagundua hiyo siri.
That's why Jehoshaphat discovered the secret.
Mwisraeli tena ushindwe,
An Israelite and then a beaten.
mwana Yuda ashindwe na Mshami tangu lini?
A people of Judah and then they're beaten by the Moabs and the Syrians.
Njoni hapa.
No, come here.
Mnaamini Mungu, lakini je, manabii mnaamini?
You believe in God, but again, do you believe in the prophet?
Haya ninayowafundisha haya ya Mungu ya unabii, je, mnaenda kwa hayo?
All the words I'm teaching you, the words of God of prophecy, are you going according to that?
Amen.
Amen.
Mbona tushindwe?
Then where are we beaten?
Mbona msifaulu?
Why are you not victorious?
Haya ya Mungu ambayo ndio ya unabii, je, mnayaamini?
These words of God, which are words of prophecy, do you believe in them?
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Basi
That's all.
wakasema yeye tuanze upya sasa.
Now they said, let us now have a fresh beginning.
Hata hao waimbaji nao tuwachuje nao,
Even the singers, we have now to screen them.
si kila mmoja tu, oh, mimi nitaimba.
Everyone not to sing, everyone to sing, no.
Wenye uzuri na utakatifu wakachuja
Who has the beauty of holiness? They had to screen them
ili kuingia uvivio, nyumba ya Mungu iwe na uvivio.
so that we may have the revival. That we may have the revival.
Uvivio ukaja huo,
Then the revival came
maana hata wale waimbao ni kwa uzuri na utakatifu,
because even those who are singing have the beauty of holiness.
menendo yao, misemo yao.
The way of life, the way of talk.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu akashuka hapo, wakapiga wale.
Then God descended. Hallelujah.
Mbona leo kuna neno zuri sana hili Bwana amenipa.
Oh, today we have a wonderful word the Lord has given me.
Hey, tusomee tena.
You read for us again. Yeah?
Karibuni, karibuni.
You're most welcome.
Mungu wetu anatupa maneno ya kutuokoa.
Most welcome. God now is giving us a word of salvation. You read for us again, dear.
Tusomee jamani. Kila mmoja anatamani kushinda, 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 kushinda.
Everyone wants to be victorious and victorious and victorious.
Ushinde, lakini unaenda katika uzuri wa utakatifu.
Sure. You want to be victorious, but then do you have the beauty of holiness?
Mbona nyumbani mwako hata mume anashangaa na mama huyu, mara kicheko, mara amenuna, ni nini shida?
Why is it that in your house, even the husband is surprised? One time laughing, another time angry, the rice is there.
Michele iko. Mzee anashangaa.
But then the old man is surprised.
Amen.
Amen.
Nyumbani kwako, biasharani kwako, kwa uzuri na utakatifu.
In your house, in your business, with the beauty of holiness.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo.
You read for us.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, Nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na mlima Seiri, waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
And they rose early in the morning and went forth in the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, so shall you be established. Believe his prophets, so shall you prosper. And when he had consulted with the people, he appointed singers unto the Lord, and that should praise the beauty of holiness. And they went out before the army, and to say, Praise the Lord, for his mercy endureth forever. And when they began to sing and to praise, the Lord set ambushments against the children of Ammon, Moab, and Mount Seir, which were come against Judah, and they were smitten.
Smitten.
They were smitten.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja chini ya jua, mdogo mkubwa, tajiri masikini, anataka aone Mungu maishani mwake.
Everyone under the sun. Big one, small one, the poor and the rich. He wants to see God in his life.
Lakini paka
But then it is up to.
uchague kuenenda kwa uzuri
It is until you choose to go with the beauty of holiness before God.
wa utakatifu mbele za Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Kama baba yetu alivyochagua kwenda kwa uzuri na utakatifu, kama mama yetu mwanzilishi alivyochagua kwenda kwa uzuri na utakatifu,
As our father chose to go with the beauty of holiness, as our founder mother chose to go with the beauty of holiness.
basi Mungu wao ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
So their God is the same yesterday, today, and forever, and forever, and forever, and forever. He has never changed.
Hajabadilika bado, hajabadilika bado.
He has never changed.
Ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, na hatabadilika.
He's the same yesterday and today and forever and forever. And he will never change.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hatabadilika,
He'll never change.
na hatabadilika.
And he'll never change.
Mkristo wa kanisani, huku ya dunia unayapenda,
A Christian in the church, and again you covet the things of the world.
ya dunia nayo yako moyoni mwako.
You covet things of the world.
Naye Mungu anasema
And God is saying,
msiipende dunia.
do not love the world.
Waraka wa Yohana wa kwanza,
The first epistle of John,
waraka wa Yohana wa kwanza
the first epistle of John,
mlango wa 2,
chapter 2,
anza mstari wa 12, teremke hapo chini uendelee.
begin verse 12 going down.
Haleluya.
Hallelujah.
Waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 2 12 uendelee.
First epistle of John, chapter 2, verse 12 going down.
Nawaandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nawaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana, kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto, kwa sababu mmemjua Baba. Nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmeshinda yule mwovu. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Amen.
I write unto you, little children, because your sins are forgiven you for his name's sake. I write unto you, fathers, because you have known him that is from the beginning.
I write unto you, young men, because you have overcome the wicked one. I write unto you, little children, because you have known the Father. I have written unto you, fathers, because you have known him that is from the beginning. I have written unto you, young men, because you are strong, and the word of God abideth in you, and you have overcome the wicked one. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. And the world passeth away, and the lust thereof, but he that doeth the will of God abideth forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Bali afanyaye mapenzi ya Mungu
But that one who abideth in the Lord
anadumu milele na milele na milele na milele.
abideth forever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema haya nayaandikia
He said, I'm writing to you.
si wengine ninyi watoto wadogo
Some are you little children
ambao mmesamehewa dhambi.
whose sins are forgiven,
Pamoja na kusamehewa dhambi zenu,
but together with you being forgiven,
tena haya nawaandikia ya kwamba
and again he's writing to you saying,
pamoja na kusamehewa dhambi zenu
together with that forgiveness, do not love the world.
msiipende dunia. Tena nawaandikia tena ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
And again he's writing to you saying, you who are fathers, because you have known him from the beginning.
Pamoja na kwamba mmemjua tangu mwanzo,
So together with that, you have known him from the beginning.
lakini pamoja na hivyo nawaandikia tena msiipende dunia.
But together with that, I'm writing to you again, do not love the world.
Maana mkiipenda dunia, ijapo mmemjua Bwana tangu mwanzo, muwaongo, kumpenda Mungu hakumo.
Because once you love the world, even though you have known the Lord from the beginning, then the love of God is not in you.
Mumeacha uzuri wa utakatifu,
You have left the beauty of holiness, and then God will not work with you.
na Mungu hatafanya kazi na ninyi tena. Ndio maana nawaandikia haya.
That's why I'm writing this to you.
Amen.
Amen.
Ni Yohana huyo.
That is John.
Tena nasema nimewaandikia ninyi watoto tena, kweli mmemjua Baba.
And again he says, I've written to you, little children, because truly you have known the Father.
Nimewaandikia ninyi tena akina baba,
And again I'm writing to you, my fathers,
kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
because you have known him who is from the beginning.
Tena nimewaandikia tena ninyi vijana, kweli mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu,
And again I've written to you, young men, truly you have power, and the word of God abideth in you,
nanyi mmemshinda yule mwovu.
and you have been able to beat the wicked one.
Lakini ijapo mmemshinda yule mwovu,
But even though you have beaten the wicked one,
ela ili muendelee kudumu kumshinda,
but then for you to continue beating him,
huu ushindi uendelee kudumu na ninyi, msiipende dunia na mambo yaliyo ndani mwake.
for this victory to continue in you, do not love the world and the things that are in the world.
Maana mkiipenda dunia na mambo yaliyo ndani ya dunia, kuvaa tuputupu na kujiumbua visivyo,
Because once you love the world and the things that are in the world, or wearing the way of nakedness, and then beautifying yourself, then God will forsake you.
Mungu atawaacha. Hata dumu kuendelea kuwapa amani.
He will not continue giving you peace.
Hamtaendelea kuwa shida zikija mtamuomba asikie,
And he will not continue listening to your problems.
maana mumeacha kuenenda mbele za huyo Mwenyezi Mungu mliyemjua, aliyewasamehe.
Because of forsaken the man of life before that God who you have known, who forgave you, now forsaken, going before him in the beauty and holiness.
Mumeacha kuenenda mbele zake kwa uzuri na utakatifu. Mumeacha
You are forsaken.
vile alivyowashindia vita na vile mlivyokuwa mkiomba na anawasikia,
The way he overcame the war and the way he used to pray and used to listen to you, but then he'll not continue listening to you.
hata dumu kuwasikia. Hata mshangae na imekuweje, mumeacha kuenenda kwa uzuri na utakatifu kama mlivyokuwa mkienenda pale kwanza.
And then you'll be surprised, what's the problem? You are forsaken going in a way of beauty of life as you used to go before.
Naye anasema ukiniacha nami nitakuacha, na ukinirudia nami nitakurudia.
And he is saying, once you forsake me, I'll also forsake you. And if you return to me, I'll also return to you.
Huyo Mwenyezi Mungu, Mungu wa
That is now our Father God, God of.
Yesu ni yule jana na leo na milele na milele na milele na milele na milele, na hata badilika.
Jesus the same yesterday and today and forever and forever and forever and forever and forever. And he'll never change.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mitandao iko humu, msiige.
That's why we have all these programs on the internet.
Ni biashara ziko mle,
There are so many businesses there.
wako wanaimba huku midomo imepakwa rangi, huku nguo za kuonyesha, kukujiumbua kwa kila aina.
There are people singing when they have painted their lips and their dresses are transparent. They have beautified themselves in a way of, in whichever way.
Sisi tuliongozwa na tukalelewa na baba mission na mama mwanzilishi.
But then we were guided, being led by the founder mother and the father.
Tujapoonekana analog,
If even though we may be seen as analog, then that is the God we are worshiping, the God of our fathers.
huyo ndiye Mungu wetu wa zamani. Vile alivyotusikia wakati huo, tukienenda hivyo hivyo, atadumu kuwa pamoja nasi na kutusikia mpaka kesho.
The way we used to hear him that time, if we continue walking that same way, then he will continue abiding with us and hearing our prayers.
Lakini mkirudi kuipenda dunia, mbona wa dunia nao wanafanya hivi na wanaonekana wana upako?
But once you go back and begin loving the world, because the people of the world are doing that, and then they are seen to have the revival.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio mtaona leo changamoto ndogo ndogo shetani anazozileta kwenu,
Then you see today, very small challenges the devil is bringing to you,
mtaona mnatetemeka,
you see that you are shaking
maana mmeacha kwenda mbele za Mungu wetu
because you have forsaken going before your God with the beauty and holiness.
kwa uzuri na utakatifu, mmerudi kupenda dunia
You have gone back to love the world
na kusema mbona dunia wana heri.
and saying that the people of the world are not blessed.
Mmerudi kutamani kuvaa kwa wadunia wanavyoenenda.
So you want to dress like them, the way they walk.
Amen.
Amen.
Hata kama wana sauti kama malaika,
Even if they have voices like angels, but then do they have the beauty of holiness?
lakini je, wana uzuri na utakatifu ule unaopendeza? Kuvaa kwao na kujumbua kwao kuna utakatifu.
The way they dress and the way they beautify themselves.
Haleluya!
Hallelujah.
Msige njia zao,
Do not copy their ways.
Mungu wetu atawaacha.
Go, our God will forsake you.
Na yaweza kuwa hata amekuacha kitambo.
And it is possible that he has already forsaken you.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Najua hata msipopiga makofi mimi nawaambia kweli.
I know. Even if you don't clap, but I'm telling you that.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kweli inachoma
Because the truth is very much biting, very biting.
kweli huwa inachoma kabisa, lakini ukikubali inaokoa.
But once you believe, or once you agree, it will save you. Hallelujah.
Ndio nasema nawaambia kweli mimi.
That's why I'm telling you the truth.
Mliona kusamehewa, mkaona nguvu za Mungu vijana wa baba, mkamjua Mungu tangu kwanza, hata mmejaa nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu,
You saw the forgiveness. You saw the power of God, young men and fathers. And you knew God from the beginning. And you are filled with the power of God, and the word of God was abiding in you.
tena mmemshinda yule muovu.
And again, you are overcoming the wicked one.
Lakini mkitaka mdumu kuendelea kumshinda shetani, msipende dunia wala mambo yaliyomo duniani.
But if you want to endure overcoming the devil, do not love the world, neither the things that are in the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo atadumu kuwa na ninyi milele na milele na milele na milele.
Then he will continue to be with you forever.
Ndipo mtaendelea kumuomba na ataendelea kufanya kazi na ninyi.
So that will continue praying to him and continue doing the work to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo Mungu wa baba yetu na mama yetu, yeye habadiliki.
That is the God of our Father. He does not change.
Yeye yule jana, leo na hata milele, na hatabadilika yeye.
He's the same yesterday, today, and forever. And he will never change.
Amen.
Amen.
Bado anataka ajaze baraka
So he still wants to fill you with blessings
na utukufu wa kila chema cha duniani
and every type of glory in this world for the glory of his name.
kwa utukufu wa jina lake. Hata watu waseme ni akina nani wale?
Until people say, who are those people?
Ah, wale.
Oh, those ones?
Haleluya. Ni wana wa mwanzilishi.
Hallelujah. They are the children of the founder.
Mungu wao ni Mungu wa milima.
God, their God is the God of mountains.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo ndiye Mungu wetu.
That is now our God.
Maana hamjarudi duniani mnapendana, upendo ule mnapendana.
Because you love one another.
Wa dunia huchukiana tu, hujai kupendana.
People of the world hate one another, but then you love one another.
Kuwa na amani kila mmoja na mwenzake, kufurahi na pamoja na wanaofurahi.
You have peace one to another. You rejoice together with those who are rejoicing.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini leo ukiona ndugu yako amefanikiwa wasikia uchungu.
But today when you see a brother successful, you are bitter in your heart.
Sikia mbona mimi sipati?
Then you're saying, why am I not getting?
Na chuo kinasema furahini pamoja nao wanaofurahi.
And the Bible says, rejoice with those who are rejoicing.
Ndugu yako amefanikiwa, furahi.
Your brother is successful, rejoice.
Useme Mungu yule aliyefanya pale, hata mimi nami atanipa.
Then you say, God was done to him, will also do to me.
Mungu uliyefanikisha dada yule, najua wewe ni Mungu usiye na upendeleo, mimi nami nifikishe.
Oh, God who has made that brother successful, I know you are God of not respecting people. So enable me also.
Unafurahi pamoja naye.
So you're rejoicing together with him.
Jiangalie nafsi yako.
So look at your own self.
Je, leo umejaa wivu na kutofurahia kufanikiwa kwa mwingine?
Today, are you filled with bitterness and not rejoicing in the success of other people?
Siku zile ulipokuwa ukiona Mungu akifanya kazi
Those days, whenever you saw God working and prospering your ways, or did you have this man of spirit in your heart?
na akifanikisha njia zako, je, roho hii ya wivu ilikuwa ndani yako? Ulikuwa unafurahi ukiona dada amefanikiwa na ndugu amefanikiwa.
You used to be rejoice when you see a brother successful.
Wajisikia hata ni kama ni mimi tu.
Wajisikia ni kama ni wewe.
You feel it's just like you.
Huna wivu kule ndani.
You are not wicked in your heart.
Leo
But today,
yaweza kuwa umerudi kuwa mwenye wivu kama wa dunia.
you could be possible have gone back to being envious like the people of the world.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi ndio utaona amani ile uliyokuwa ukiona na kufaulu kule ulikuwa ukikuona na baraka zile ulizokuwa ukiziona
So that's why you see the peace that you used to have and the success you used to have and the blessing you used to have is no longer there because of forsaken.
haziko tena, maana umeacha kuenda mbele za Mungu
Going before God
vile ulivyokuwa ukienda kwa uzuri na utakatifu, umeacha, umerudi kuipenda dunia.
the way you used to go with the beauty of holiness, you have forsaken that. Now you've gone back to loving the world.
Naye anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
And he's saying, do not love the world, neither the things that are in the world.
Mungu wetu ni Mungu wa zamani.
That our God is the God of all times.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuvaa kwetu, kujiumbua kwetu, haleluya, mwenendo wetu tangu watoto mpaka wazee,
Our man of dressing, the way we beautify ourselves. Hallelujah. Man of life, from a childhood up to now you're old.
ni Mungu wa zamani.
It's the God of our fathers.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wacheke, wa dunia waseme, ah, na msichana vazi linagusa hata lafagia barabara ni nini basi hiyo?
People laugh. People of the world say no. And then this girl, you have a long dress now sweeping the earth.
Wana wasichana wa dotcom ni wavae mapaja yote yako nje.
Girls who are in the dot-com have to dress their knees out.
Tena kalamu imeanguka anainama.
And then something has fallen down, you bend, pick it.
Lakini wale wa zamani ukiangalia wana wa Israeli hata wanatoka Misri,
But then the old girl, if you look at the Israelites from Egypt,
tangu mwanaume hata mwanamke, hata wandugu walikuwa hawana suruali wakati huu,
from men up to the women, even those days, men had no trousers.
ni majoho mpaka kule.
They were just wearing gowns.
Hata Musa, hata Kora, amen, mavazi ya zamani.
Even Moses, even Korah, amen. They had those gowns, the old dresses.
Lakini msichana yule unapenda ya duniani, wataka marinda kama vibakuli,
But then you are a girl loving the things of the world. You want short dresses.
tena wataka uponywe kama watu waendao kwa uzuri wa rohoni,
And again, you want to be healed like people who walk in the beauty of holiness.
tena watembea njiani.
And then you're walking along the road.
Hata wale wasiotaka kukufuata watakufuata.
Even those who don't want to seduce you will seduce you.
Amen.
Amen.
Hata wale wasiotaka kukufuata watakufuata.
Even those who don't want to seduce will seduce you.
Kesho wamekutia magonjwa, damu zatoka,
So tomorrow they inflict you with diseases, you'll not be healed.
wasema sijui ni nini.
And then you say, what is this?
Fisi wewe unatembea njiani, fisi tena umebeba nyama na iko huku weka kwa karatasi na
If you are walking along the road and the hyena,
tena wataka fisi lisikufuate.
if you want the hyena to follow you,
Na umebeba mguu wa nyama na unalewalewa unao watu wale.
and you are holding a thigh of a meat and then you are walking with it, it will come and snatch it from you and run away.
Utakuta ndio hilo limefika railway. Na mbio zake huziwezi.
And you cannot run after it.
Maana miguu ya nyuma sijui ndio mifupi, sijui ni ya mbele.
Because I don't know, the hind legs are short.
Ni ya mbele ndio mifupi au ni ya nyuma?
The hind legs are short.
Ni ya mbele, ni ya nyuma. Maana akifanya hivi yuko kule.
The hind legs. So that they are able to jump.
Ile ya nyuma, ile ya mbele ni ya kustop, alafu akifanya hivi
The front legs are a bit long to enable it to jump.
yuko kule kwa ofisi,
Can jump up to the office.
mguu wa nyama utaukosa.
Then already the thigh of meat is gone away.
Utaanza kusema, wageni wangu watakula nini leo?
And then cry, oh, what will my people eat today?
Na sina pesa zingine.
I have no another money.
Haleluya.
Hallelujah.
Fisi amebeba.
The hyena has taken it.
Ndio maana tunavaa kwa heshima
That's why we dress in a way of honor so that hyenas not come for us.
ili mafisi yasitupate. Haya nabii anaonya, wewe wasema ha.
Again, the prophet is warning and saying what?
Ndio Yehoshafati akasema, mwataka kufanikiwa ninyi,
That's why Jehoshaphat said, you want to be prosperous.
mna imani kwa Mungu kweli, hata mwamtarajia aje awaokoe,
You have faith in God truly. And you're expecting him to come and save you.
lakini manabii hamuwaamini.
But then the prophet, you don't believe in them.
Manabii ni mama yako, ni babako,
You don't believe in the prophets.
ni mhubiri.
Maybe you're a preacher.
Amen.
Amen.
Anakuonya njia za kuwa uende kitakatifu.
He's warning you that you may walk in a holy way.
Hupendi, wapenda dunia.
You don't like it. So you love the world.
Ndio mtaona baraka ndogo ndogo,
That's why you'll see small blessings.
uzima nusu nusu, uzima nusu nusu, maana mumeacha
You are healed halfway or partially because you are forsaken
mwenendo wa uzuri na utakatifu mbele za Mungu wetu.
the man of life, of beauty and holiness.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nawakumbusha,
That's why I'm reminding you.
Kama ninavyosema, tunakuja kukumbushana.
As I always say, we come here to remind one another.
Mrudi pale pale.
So you go back to the same place.
Mtachekwa huko mtaani, maana mmevaa kama analog, mnachanua kama analog,
People laugh you in the outside because you are dressed like the analog people. People joke to you like analog people.
lakini Mungu wa atadumu na ninyi.
But then God will abide with you, will abide with you, will abide with you.
Mtakuwa na baraka ambazo hao hawana.
You'll have blessings which they do not have.
Biashara zetu zitakuwa na maendeleo
Then our business will have progress more than them.
kushinda mataifa. Mko analog kweli, mko analog kweli,
You are truly in the analog,
lakini mtaona biashara zenu zinaenda, maana Mungu atakaa katika biashara zenu
but then you see your businesses progressing because you are staying the way God wants, and your fields, and all the works you're doing, and your animals.
na mashamba yenu na kazini kwenu na mifugoni kwenu, Mungu atakaa huko.
Then God will be there.
Hata waseme kweli wako analog kweli, lakini hatuwashindi, baraka zao ni nyingi, kufanikiwa kwao ni kwingi, kufanikiwa kwao ni kwingi.
Until they say, what? Truly, they're in analog, but then they have so many blessings more than us. Their success is more.
Kesho utaona wanasema mimi nami naenda,
So tomorrow you'll find them saying, I'm also going or following them.
mimi nami niombeeni huyo Mungu wenu, nataka awe Mungu wangu.
You pray for me also, I want to worship your God.
Ndio mweza kuwa humu mmefungia nje watu wa kuokoka wengine kuja, maana wakiangalia mwaenda kama wao, mwachukia kama wao, mwasengenya kama wao, mwaogopa wachawi kama wao.
That's why you may be here, but then you have stopped other people from coming to salvation. Because if they look at you, you're walking like them, you are hating like them, you're backbiting like them, you are fearing wizards like them.
Amen.
Amen.
Mwaamini kutiwa chupa tumboni kama wao,
You believe in things put in your stomach like them, then you have no difference.
hamna tofauti. Amen.
Amen.
Sasa waige nini?
So what do they copy from you?
Waige nini na nyinyi mnaenda kama wao?
What they copy from you and you are walking like them?
Ndio mtaona watasikiliza, lakini wasema basi ni kweli mahubiri ni mazuri kweli, lakini sasa mbona twashindana wao huko?
That's why you find them listening, that, but then they say the preaching is good, but then why are we living with them?
Kule kwa kusengenya tuko pamoja na wao, kule mikahawani tuko pamoja na wao.
We are backbiting together with them. In the band there, we are together with them in nightclubs.
Wataanza kusema wanatuzidi nini basi?
Then they say, where are they beating us?
Wanatuzidi nini?
Where are they beating us?
Hata ikizidi biashara zetu ndio zinaenda vizuri kuliko zao.
In fact, our businesses are more prosperous than them, more than them.
Watasema hivyo mataifa.
That's exactly what they are saying, the Gentiles.
Nini nikaokoke ndiye mwanambia.
Okay, truly you want me to go to salvation, but then what do you have more better than me?
Lakini kwani wametuzidi nini? Haleluya.
Hallelujah.
Maana Biblia inasema wewe uijuaye kweli na huitendi, kwa kweli ni dhambi.
Because the Bible says, you who knows the truth and you cannot practice it, to you that is a sin.
Kwa kweli ni dhambi kubwa sana.
To you that is a sin.
Waijua kweli na huitendi.
You know the truth and you cannot practice it.
Hata mtaifa anaweza kuona heri ya Mungu ya kumfunika.
Even a Gentile may be blessed more than you
Anahesabiwa hajajua kweli.
because they are counted not knowing the truth.
Lakini wewe unaogelea kwa mafundisho na maonyo na hutendi na huenendi kwayo, basi kwa kweli ni dhambi.
But then you who swims in the teachings and the warnings, and then you cannot practice them, you cannot go according to them, then to you that is a sin.
Mungu hatafanya kazi.
Then God will not work with you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yule anahesabiwa hajajua kweli yule.
That one is considered not knowing the truth.
Rehema za Mungu zitamfunika huyo.
Then the mercies of God will cover him.
Amen.
Amen.
Rehema za Mungu zitamfunika huyo.
The mercies of God will cover him.
Lakini wewe ushindaye katika kweli, uogeleaye katika kweli na huenendi katika hiyo kweli, sheria ya kweli umeijua, sheria ya Mungu umeijua, na huiamini na huenendi kwayo, ni dhambi kwako.
But you who endures, listen to the word of God, who is swimming in the word of truth, and you don't walk according to the truth, you know the law of the truth, you know the law of God, and you don't believe it, and you don't walk according to it, then to you that is a sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona Mungu afanye kazi.
Then you see that God is not working with you.
Hata useme wanaheri wale wa dunia,
Until you say the people of the world are blessed.
na kumbe wewe watakana ndio uwe na heri zaidi kuliko wao.
But again, you are the one who is wanted to be blessed more than them.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena alafu tumalize na waraka wa Petro.
You read for us the same place and then we wind up.
Yehoshafati akaweka hata waimbaji wenye uzuri wa utakatifu, na walipoanza kuimba wale wanajeshi wakaingiwa na Roho Mtakatifu, woga ukawaondokea, woga ukawaondokea.
Jehoshaphat, he called them, even singers. People have the beauty of holiness. And when they began singing, the army, then the Holy Spirit came into them. Wicked fear went away from them.
Maadui wale wale wa Shami waliokuwa wakiwatisha wakapigana nao wakawashinda.
And all the enemies, the Syrians, who were scaring them, they fought them and they overcame them.
Haleluya, wakawashinda.
Hallelujah. They overcame them.
Maana wameacha kuenda kidunia,
Because they no longer walk like the world people.
wameacha kunung'unikiana, wameacha kulaumiana, wamerudi kuwa waaminifu hata kazini kwa matajiri.
They are no longer murmuring one another. They are no longer blaming one another. They have gone back to be faithful, even to their works and to their bosses.
Wameacha mpango ya kando,
They are no longer now in extramarital affairs.
wamemrudia Mungu wao.
They are now serving their God.
Mungu naye akawarudia.
And then God also came back to them.
Vita vile vile, manyonge yale yale, madhaifu yale yale, kutofaulu kule kule, kutofaulu kule kule ambao kulikuwa kumewashinda
So the same fighting, the same weakness, the same weakness, or their lack of success, which now it had overcome them, it went away from them.
kukawaondokea. Maana Mungu alishuka
Because God descended to them and gave them victory.
akawapa ushindi. Mungu wa haleluya.
The God of, hallelujah. You read for us.
Tusomee waraka wa Yohana huyo huyo.
Nawaandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nawaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana, kwa sababu mmeshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto, kwa sababu mmemjua Baba. Nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmeshinda yule mwovu. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Amen.
I write unto you, little children, because your sins are forgiven you for his name's sake. I write unto you, fathers, because you have known him that is from the beginning. I write unto you, young men, because you have overcome the wicked one. I write unto you, little children, because you have known the Father. I have written unto you, fathers, because you have known him that is from the beginning. I have written unto you, young men, because you are strong, and the word of God abideth in you, and you have overcome the wicked one. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. And the world passeth away, and the lust thereof. But he that doeth the will of God abideth forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Bali yeye afanyaye mapenzi ya Bwana Mungu anadumu milele na milele na milele na milele.
He that does the will of God will abide forever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema maneno haya kwamba msipende dunia wala mambo yaliyomo.
He says these words that do not love the world, neither the things that are in the world.
Si kwamba anayaandikia mataifa ambao hawajaokoka.
It's not that I'm writing to people who are not yet in salvation.
Maana mwingine yuko humu, dhambi ikihubiriwa anasema tutahubiriwa dhambi mpaka lini?
Then some are here saying, until when are we going to be preached about sin?
Maonyo akionyo anasema kwani ninaonywa hilo kila siku kwa nini?
Prayers are made, they say, where are we praying the same way every time?
Wewe uliyemjua Mungu wewe,
But you who have known God,
na wewe uliyejua kutumikia Mungu wewe,
and you have known how to serve God,
wewe uliyesamehewa dhambi wewe
you whose sins are forgiven,
na kumshinda mwovu shetani.
and you have overcome the wicked one, the devil.
Haya yananenwa, lengo usirudie huko tena
These ones are spoken. The idea is not for you to go back there, that you may go back to the world, that you may continue standing before God
duniani, uendelee kusimama mbele za Mungu wa yule aokoaye, ili adumu kufanya kazi na wewe kama Musa alivyoambiwa, uwakumbushe yeye amri hizi kila Sabato.
of salvation, so that he may continue doing the work with you. Like Moses was told, that remind them of this commandment, that every Sabbath day,
Wewe wasema dhambi kila siku inahubiriwa,
and then you are saying every day we are preached about sin.
laana iko.
The curse is there.
Kinasema mtukanaye baba au mama kufa nafi.
It says, whosoever curseth his mother or father, let him die the death.
Ndio ulitubu kweli, lakini hata leo waweza chukia, hata leo waweza tukana.
Truly you are repenting, but even today you may hate. But even today you may curse.
Ina neno usirudi huko tena.
There is a word, do not go back there.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana kuna kurudi huko tena, na ukirudi huko tena Misri
Because there is going back. And once you go back to Egypt, you see that you're not successful.
utaona ufaulu, unashindwa vita.
You are overcome in the war.
Umerudi Misri kwa kuchukiana, kwa manunguniko, kwa uchungu, kwa dharau, kwa kutofurahi pamoja nao wanaofurahi.
You have gone back to Egypt, hating one another, murmuring, and hatred, and despise, and not rejoicing with those who are rejoicing.
Hata dumu na wewe milele.
Then God will not abide with you forever.
Haleluya!
Hallelujah.
Ulikuwa kweli ukimtumikia Mungu kwa furaha na kwa hiari, ukimtolea Mungu zaka na dhabihu za kila aina,
You used to serve God with willingness and joy, giving to God sacrifice and tithe in every way.
lakini ujue shetani halali yuko macho.
But then you should know the devil does not sleep, he's very awake.
Haleluya.
Hallelujah.
Aweza kuja kuambia tangu utumike umepata nini?
He may come and tell you from the time you began serving, what have you got?
Hata useme ni kweli na hata uone umeacha.
Until you say, this is very true. Until you see you're forsaken that.
Uone ile furaha ya kwanza haimo tena.
Then you see that the first joy you had is no longer there.
Uone ile amani ya kwanza haimo tena.
You see that the first peace you had is no longer there.
Na kufanikiwa kule ulikokuona
And then the success that you saw
na vile ulivyoona milango ikifunguka,
and the way you saw doors opening,
utaona hakuna kudumu tena.
then you find that there is no abiding anymore.
Ndio tunakumbushana
That's why we're reminding one another.
vile vile ulivyokienenda.
The way you used to walk, the Bible says,
Kinasema utamtumikia Bwana Mungu wako, atabariki maji yako na chakula chako,
you will serve God, your God, and he'll bless your food and your waters.
tena ataondoa magonjwa kati yako.
And again, he'll remove all diseases in you.
Adumuye katika hayo na kuenenda katika hayo, ameona baraka, hajaona baraka, lakini adumu katika hayo,
Whosoever abide in that, whosoever goes in that, then whether he has seen the blessing, not yet seen the blessings, but then he continues in that, God will descend and will be seen in him.
Mungu atashuka, ataonekana. Kesho Mungu ataonekana.
Tomorrow God will be seen in him.
Amani haiko nyumbani, lakini ujaliwe kudumu kwa neno, tii mumeo.
Peace is not in the house, but then you're unable to abide in the word, obey your husband.
Wewe udumu pale pale, udumu pale pale, udumu pale pale katika uzuri wa utakatifu kwa neno la Mungu.
You abide in that word. You abide in that word. You abide in that word. In the beauty of holiness. In the word of God.
Enyi wake tiini waume zenu.
All wives, obey your husband or be submissive to your husband.
Hana mbele wala nyuma, hana maneno ya kusikizwa, lakini wewe ukae kwa la Mungu hilo hilo.
He's very destitute. He has no words of encouragement. But then you abide in the word of God.
Uenende kwa uzuri wa utakatifu kwa kutii mume.
You walk in the beauty of holiness by obeying God.
Uache kuenenda kwa njia za mataifa,
And stop going according to the way of the Gentiles.
kumpiga mateke maana hajakupa unachokitaka.
Kicking him because he has not given you what he wants.
Uendelee kutii.
You continue obeying.
Hata hana kazi, Mungu atampa kazi.
Even if he has no job, then God will give him a job.
Ili wewe mwenye haki usiyelipiza mabaya kwa mabaya, unayetenda haki, unayependa mwingine, haleluya,
So that you who is righteous, who does not revenge evil to evil, who is doing right, who loves another, hallelujah,
ili usiteseke.
that you may not suffer.
Atapewa kibarua kesho,
He will be given a job tomorrow because you are doing what is right.
maana watenda haki. Haleluya.
Hallelujah.
Huenendi kwa njia za mataifa,
You don't walk in the way of the Gentiles
kwa sababu mume hajaleta mkate,
because the husband has not brought bread.
sasa wampiga mateke huku na huku.
Then you kick him this side and this side.
Akileta mikate ndio wacheka. Hey.
If he brings bread at the time you're laughing.
Mataifa wanaenda hivi hivi,
The Gentiles walk that way.
wao ni wa tit for tat, jino kwa jino, jicho kwa jicho.
They are for tit for tat, teeth for tooth, an eye for an eye.
Watu wa kuokoka hawaendi hivi.
But then people who are in salvation do not walk that way.
Watu wanaoitwa Wakristo, wanaoitwa Wakristo wa dini wanaweza kufanya lolote.
People who are called Christians. People are called Christians.
Mudini anaweza kufanya hayo yote.
Religious people can do all that.
Mudini anajua kuimba tena sauti kama ya malaika, mudini.
A religious man knows how to sing, and they have voices like angels, but then you get him in lies.
Lakini utampata kwa uongo, kwa gesti utampata huko, kwa kusengenya utampata huko.
In cases you find him there, you find him backbiting.
Ni mudini huyu.
He's a religious man.
Anaweza kushiriki uongo, anaweza kutukana.
He can partake in lies. He can abuse.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mkristo ni mtu aendaye vile Kristo anavyotaka, ndio Mkristo.
But then a Christian is a person who walks according to the will of Christ.
Mkristo.
A Christian.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkristo.
A Christian.
Lakini mudini anaweza kula tumbaku, tena anajua Bwana asifiwe.
But then a religious man can eat tobacco, snuff, because, and he knows, praise the Lord.
Anajua kuna kuroba.
He knows there is witchcraft.
Amen.
Amen.
Ni mudini huyo.
That is a religious man.
Anajua kuna wachawi wanaweza kutia mtu tumboni kitu cha kutembea gugu.
He knows there are witches who can put some things in the stomach and can be moving around this side and this side.
Na maneno kama hayo anataka waombezi.
That's such things you need people, prayerful people.
Hajui kuna neno laana kwamba dhambi huungamwa, yeye hajui hilo.
He doesn't know there is the word a curse, that sins are confessed.
Mudini.
A religious man.
Amen.
Amen.
Lakini Mkristo anajua kama umeomba jambo na halifanyiki kuna dhambi.
But then a Christian, he knows when you pray for something and it's not yet done, there is a sin.
Na dhambi ni wawili duniani.
And sin is for two people in the world.
Useme ile kweli, uungame dhambi zako, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
That you speak the truth and you confess your evil. You confess your evil and you'll be successful. And whosoever confesses and forsakes them will get the mercies.
Mtu wa kwenu Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, ameomba dua, ana moyo wa kuchangamuka, aimbe zaburi, bado hawezi, awaite wazee, aseme ile kweli.
One among you is unable. He has prayed to God. He has a cheerful heart. Let him sing the hymns. But he's still unable. Let him call the elders and speak the truth.
Wazee watampaka mafuta.
And the elders will anoint him.
Mafuta ni kunenewa misemo, maneno ya kukuleta karibu na Mungu.
Anointing means words spoken to you which will bring you closer to God.
Dada, ndugu, hata haya yakupate, hata haya yakupate, hata haya yakupate.
Or for all these things to come to you. For all these things to come to you. For all these things to come to you.
Ni moyo, si wewe, ni moyo.
Oh, it is your heart. It is not you, but your heart.
Hata haya yakupate.
For all these things to come to you, maybe your heart deceived you until you see it is the heart, but not me.
Pengine moyo ulikudanganya, hata uone ni moyo, si mimi. Useme ile kweli.
And then you speak the truth.
Kweli shemegi na mama mdogo.
Truly, my sister-in-law or my stepmother.
Kwani huo moyo ni wa nani?
Oh, whose heart is it?
Wanajua hapa tumeokoa mtu hapa.
So they know we have now saved this person because he has spoken the truth.
Maana amesema kweli. Maana umepakwa mafuta.
Because you have been anointed.
Haya ndugu, funga macho sasa.
Okay, now brother, close your eyes.
Na Mungu anasema afichaye hatafanikiwa.
And God is saying, whosoever hides his sins will not be satisfied.
Maana umesema kweli, utaona unaombewa, maana umepakwa mafuta, hata umeona ni moyo, si mimi rimba, ni moyo.
Provided you have spoken the truth, then you are prayed for, then you are anointed, until you see it is the heart, not me, then why should I die because of the heart?
Basi mbona nife kwa sababu ya moyo? Utaokoka.
Then you are saved.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana utapakwa mafuta,
That's why you are anointed.
hata kama liko neno atasamehewa.
Even if there is anything, you may be forgiven.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo kuna baraka nyingi hapa.
Today we have multiple blessings here.
Tuko chuoni university.
We are in the university.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya Mungu. Wa.
University of God of.
Tumalize na waraka wa Petro mlango wa 4.
Let us wind up with the book of
Waraka wa Petro wa kwanza 4
First Epistle of Peter, chapter 4,
kuanzia mstari wa 2
beginning from line 2
mpaka wa 4.
up to verse 4.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa ya wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ya ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana.
That he no longer should live the rest of his time in the flesh to the lust of men, but to the will of God. For the time past of our life may suffice us to have wrought the will of the Gentiles, when we walked in the lasciviousness, lust, excess of wine, revelings, banquetings, and abominable idolatries, wherein they think it strange you run not with them to the same excess of riot, speaking evil of you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Petro huyo, Paulo, barua yake kwa Petro.
That is Peter. That is Paul's epistle to Peter.
Anasema tangu sasa,
He says, beginning now,
ninyi mliookoka ninyi na mliomjua Kristo Yesu na kusamehewa dhambi na kushiriki utukufu wa Mungu na haleluya, na kupata nguvu za Mungu hata mkamshinda shetani.
you who are in salvation and who have known Jesus Christ and our sins are forgiven and have partaken in the holiness of God. Hallelujah. And have gotten the power of God. Until now you overcame the devil.
Sasa msiendelee kuishi katika tamaa tena za wanadamu.
Now, do not continue living in the lust of human beings, but now continue living in the will of God.
Sasa muendelee kuishi katika mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Muendelee kuishi katika mapenzi ya Mungu
Continue living in the will of God
wakati wenu uliobaki hapa duniani.
for your time that is left in this world.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiendelee kuishi katika njia za mataifa,
Do not continue living in the ways of the Gentiles.
njia ambazo wanapowaona ninyi mkienda kwa njia hizo
Ways which, whenever they see you walking in those ways,
wanashangaa, kwani hawa wanaishi dunia gani?
they are surprised in which world are these people living?
Hati mtu udumu tu na mkeo mmoja tu, mmoja tu,
One living with only a single wife.
hata usiwe na mipango ya kando, kwani hawa wako dunia gani?
Until you don't practice extramarital affairs, Although they are liars, they are liars.
Ni waongo, ni waongo. Maana wao wameshindwa na nguvu hizo.
Because they are not able to have that power.
Lakini sisi Yesu ametushindia.
But we are able because Jesus has overcome it for us.
Watasema ni uongo.
Then they'll call it lies.
Ndio wakazua neno wale huwa wanazima taa wale.
They will always say now they normally put off lights in the night.
Wanazima taa usiku huu.
They normally put off lights in the night.
Alafu kila mmoja anatafuta ni nani yuko karibu.
And then everyone is looking now who is closer to me.
Hata wengine huja kwa mikutano hapa wanataka kuona kama kuna simama taa.
Even some come for the crusade here. They want to see if we are putting off lights.
Sasa pengine sitima iende vuu. Wanasema ehe.
And when there is a blackout, they say yes.
Lakini hawataona mwingine akishika mwingine.
But then they never see people harassing one another.
Wako huja tu kuangalia.
There are people who come here to check.
Maana kulikuwa na misemo hiyo zamani kwamba waongofu wanasimama taa.
Because we had that man of talk earlier that Christians put off lights
Huko kwa mikutano yao ya kesha.
in their overnight crusades.
Missionary akayajua hayo naye.
Then missionary knew all that.
Kanisa langu halina kesha.
Then my church will not have that overnight crusade.
Saa 11 saa 1 za usiku tumefunga.
At 5 or maybe 7, we are finished.
Tunaenda kulala sisi.
We go and sleep.
Ni crusade ni nini?
Whether it's a crusade or what.
Lakini ya kukesha mpaka asubuhi.
But then singing here overnight
Mpaka ukiamka koo imekufa, Bwana asifiwe.
until when you wake up, now your throat is gone.
Hati ndio umejaa Yesu.
That way you are filled with Jesus.
Amen.
Amen.
Kujaa Yesu kwaja kwa wewe ukijizoeza kwa njia za utakatifu na uzuri wake.
Filled with Jesus. If you follow the beauty of life and holiness, not staying overnight in churches, overnight there, we may worship overnight, but then in the overnight session, there must be the beauty of holiness.
Si kule kukesha. Kukesha kuko, tunaweza kesha, lakini katika kukesha kuwe na uzuri wa utakatifu. Si kwamba hatuwezi kesha.
It's not that we're not able to worship here overnight.
Tukitaka kukesha tutakesha.
If you want to worship overnight, you can do it.
Lakini kule kusema ndio kuna jaa Mungu, kule kukesha si kwamba ndio kunafanya ujae Mungu, maana umekesha mpaka asubuhi.
But it's not the overnight that will make you be filled with God in the morning.
Imani na mwenendo ndio Mungu atashuka ndani mwako, akae ndani mwako.
It is faith and the man of life. That's the time God will descend in you and abide in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio sisi hatukeshi sisi.
That's why we don't have overnight crusade.
Ndio anasemaje? Tusomee tena.
That's why he says, do not go from now, beginning now.
Msienende tangu sasa, tangu sasa vile mmejua kweli na mmesamehewa dhambi na mmeonja nguvu za Mungu.
Then now you have known the truth and you are forgiven your sins and you have seen the power of God.
Vijana, wazee, akina baba, sasa msiendelee katika tamaa, kuishi katika tamaa za wanadamu kama wakati wenu uliopita.
Youth and elders and the fathers, now do not continue living in the lust of human beings as your time passed.
Wakati huu uliobaki wa maisha yenu hapa duniani, enendeni katika njia za Mungu.
The remaining time in your life in this earth, walk in the ways of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili Bwana adumu kufanya kazi na ninyi.
So that the Lord may abide doing good to you.
Mwenende katika njia za utakatifu.
You walk in the way of holiness.
Na atuwezeshaye ni Bwana Mungu.
And the one who enables you is the Lord.
Katika Bwana Yesu hatuwezi wenyewe.
In the Lord Jesus, we are not able on our own.
Yeye ndiye mwenye uwezo.
He's the one who has the power.
Anasema yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae.
And he says, I am able to make you not stumble.
Mungu mkuu, uwezo una yeye na ukuu na utukufu na enzi tangu sasa, tangu sasa na hata milele.
The mighty God, he has the power and the mighty and the glory and the kingdom from now and forevermore.
Uwezo una yeye.
The power is with him.
Hatuwezi wenyewe.
We are not able on our own.
Ni wewe utake, ni wewe uwe na njaa.
It's you to will. If you have the hunger, then the power is the Father God.
Uwezo uko kwa Bwana Yesu. Tusomee hapo, twende kumaliza.
You read for us so that we wind up.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nayo katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Na watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa.
Basi.
That he no longer should live the rest of his time in the flesh to the lust of men, but to the will of God. For the time past of our life may suffice us to have wrought the will of the Gentiles when we walked in the lasciviousness, lust, excess of wine, revelings, banquetings, and abominable idolatries, wherein they think it strange you run not with them to the same excess of riot, speaking evil of you. Who shall give account to them?
To him that is ready to judge the quick and the dead.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakaye wahukumu walio hai
The one who will judge the quick
na hata wale waliokufa, lakini hawakuenenda katika njia za kimungu.
and even the dead. But they never walked in the way of God.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika chuki, katika uongo, katika tamaa za dunia hii.
So from now, do not continue to live in hatred, in lies, in the lust of this world.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya kumjua Kristo Yesu, msiendelee, msiendelee, msiendelee.
After knowing Jesus Christ, do not continue. Do not continue. Do not continue.
Mungu wetu ni Mungu wa wivu.
Our God is God of envious.
Msiendelee, msiendelee.
Do not continue. Do not continue.
Mungu anataka afanye kazi na ninyi.
God wants to work with you. Do not continue.
Msiendelee, msiendelee.
Do not continue.
Na hatuwezi wenyewe, atuwezeshaye ni Bwana Mungu katika Kristo Mungu.
And we are not able on our own. The one who enables us is the Lord. Hallelujah.
Tukimuomba yeye, Bwana niwezeshe, baada ya kukuona wewe na baada ya kuniokoa, niwezeshe nisiendelee tena kuishi kwa tamaa za mwili.
If we pray to him to enable us, after seeing you, after saving me, enable me that I may not continue to live according to the lust of the flesh, because you said everyone to manage his own vessel in holiness,
Maana wewe ulisema kila mtu auweze mwili wake katika utakatifu na heshima. Mimi mwenyewe siwezi, Bwana uniwezeshe.
but I'm not able on my own. But Lord, enable me.
Mwambie Bwana, nipe huo uwezo
So you tell the Lord, give me that power that I may not continue to live in the lust of the world.
wa kuniwezesha nisiendelee kuishi katika tamaa za dunia hii. Uwezo una yeye, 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 kama anavyosema katika Yuda.
Then the power is with him. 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 As he says in the book of Judah, hallelujah.
Haleluya! Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha katika furaha kuu.
Who can look at you that you may not stumble,
Mungu mkuu mwenye uwezo na ukuu tangu milele na sasa na hata milele.
the mighty God who has the power and the mighty from ever and now and forever.
Tangu milele maana yake tangu jana
Forever means from yesterday, today, and forever.
na leo na hata milele. Kwa vijana, kwa wazee, kwa wasichana, uwezo na yeye tangu milele na sasa na hata milele.
From the youth and the elders and the girls, the power is with him. And from ever and now and forever again.
Mbona wasema nitawezaje?
Then why are you saying, why am I not able?
Mbona wewe wasema nitawezaje?
Then why are you saying, when I will I be able?
Mbona wewe wasema nitawezaje?
Then why are you saying, when I will be able?
Mbona wewe wasema nitawezaje?
Why are you saying, when I will be able?
Hatuwezi wenyewe.
And we are not able on our own.
Tangu milele uwezo una Mungu wa katika Bwana Yesu, na sasa uwezo una Mungu wa
From ever the power is with God in Jesus Christ. And even today, God has the power and forever again.
na hata milele. Maana yake Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
The meaning is, Jesus is the same yesterday, yesterday, and today, and forever.
Waaminie, waaminie.
To ever believe, to whosoever believes, I pray that you all stand up.
Na waomba tusimame. Wasemaje nitawezaje?
So why are you saying, when will I be able?
Wasemaje nitawezaje?
Then why are you saying, when will I be able?
Wasemaje dhambi hii imenishinda?
Why are you saying this sin has overcome me?
Wasemaje nitawezaje?
Why are you saying, how will I be able?
Aliwawezesha akina Yusufu.
He enabled Joseph.
Haleluya.
Hallelujah.
Alimwezesha Yusufu.
He enabled Joseph, and he is the same yesterday, and he is the same today, and he is the same forever.
Ndiye huyo jana Mungu huyo huyo, na ndiye huyo leo, na ndiye huyo milele. Yusufu alikuwa barobaro, hajaoa,
Joseph was a young man, not yet married, and he was victorious.
na akashinda. Amefungiwa nyumba na mke wa mfalme wa mkuu Potifa,
He was put in the house together with the wife of Potiphar,
na Yesu akamshindia.
and Jesus enabled him.
Tangu milele uwezo huko, na leo uwezo huko, na hata milele uwezo huko kwa atakayeaminie.
From ever the power is there, and even today the power is there, and forever the power is there. To whosoever wants and whosoever believes.
Usiseme mimi ni msichana nitawezaje?
Do not say, I'm a girl, how will I be able?
Usiseme ulimwengu wa majaribu nitawezaje?
Do not say, I have this flesh which is tempted, how will I be able?
Ndio kama wewe umeshindwa, basi tulia.
That's why if you are unable, become.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Ndio Yehoshafati akasema ili tushinde, hata wale waimbaji waliowachagua ni kwa ustadi wa uzuri wa utakatifu.
That's what Jehoshaphat said, for us to be victorious, even those singers, those we chose with the beauty of holiness.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Wakashinda vita, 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 wakashinda vita.
So they were victorious in the fight. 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 They were victorious in the fight.
Utasoma Yuda mwenyewe 1:24.
Then why are you saying that is Judah?
Ukasome Yuda mwenyewe 1:24 mpaka na 5.
You go and read the book of Judah 1:24.
Uwezo una yeye ukimwomba leo.
The power is with him. If you pray to him today, you do not say drunkenness has overcome me.
Usiseme ulevi umenishinda. Umekushinda wewe, haujashinda Bwana Yesu.
It's overcome you, but not overcome Jesus Christ.
Je, wataka?
Do you want?
Mwambie Bwana niokoe.
You tell the Lord, enable me.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie Bwana niokoe.
You tell the Lord, enable me.
Nguvu zina yeye, uwezo na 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 yeye, tangu milele na sasa na hata milele una yeye Jehova Mungu wa mwanzilishi.
The power is with him. The power is with him. The strength is with him. The power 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 is with him. From ever and today and even forever. The power is with him. The God of the founder mother.
Wasemaje mimi siwezi?
Then why are you saying I'm not able?
Hujaamini bado.
You have not yet believed.
Nguvu, nguvu,
Oh,
nguvu, nguvu ya ajabu,
imo nguvu.
nguvu, nguvu ya ajabu, nguvu, nguvu ya ajabu,
Oh, imo nguvu.
nguvu, nguvu ya ajabu,
Oh, umo uwezo.
uwezo, uwezo wa ajabu, haleluya, uwezo, uwezo wa ajabu,
Oh, umo uwezo.
haleluya,
Oh, wataka. Oh, wataka. Damu ya Yesu inayo. Oh, tegemee. Oh, tegemee. Oh, furahia. Baba furahia. Bwana tegemea. Kweli wataka. Baba wataka. Wewe wataka.
Imo nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu.
There is wonderful power. Wonderful power. Wonderful power. Wonderful power. Wonderful power. In the blood of Jesus.
Mbona wasema siwezi?
Then why are you saying I'm not able?
Mbona wasema mume huyu amenishinda?
Why are you saying this has overcome me?
Mbona wasema mke huyu amenishinda?
Why are you saying this wife has overcome me?
Mbona wasema bosi huyu amenishinda?
Why are you saying this boss has overcome me?
Haleluya!
Hallelujah.
Atuwezeshaye ni Bwana Yesu, awezaye kutulinda ni Bwana Yesu, atuwezeshaye kuenenda kwa uzuri wa utakatifu ni Bwana Yesu.
The one who enables us is the Lord Jesus. The one who is able to secure us is Jesus Christ. The one who enables us to walk in the beauty of holiness is the Lord Jesus Christ.
Je, wewe wataka?
Then are you willing?
Je, wewe unataka kuenenda kwa uzuri wa utakatifu?
Are you willing that you may walk in the beauty of holiness?
Anasema tangu sasa msiendelee kuishi kwa tamaa za wanadamu.
He's saying beginning now, we should not continue walking the lust of human beings.
Wakati wenu uliobaki chini ya jua watosha, watosha, yatosha, yatosha, yatosha.
For our time that is left in this world, that is enough. It is enough. It is enough. That is enough. It is enough.
Mataifa huona ni ajabu ninyi kutoenenda katika njia hizo.
Gentiles see it wonderful for you to walk in those ways.
Maana mmewezeshwa na Bwana.
Because you're enabled by the Lord.
Je, wataka uwezeshwe lipi?
So do you have that willing to be enabled?
Ni nguvu gani ya dhambi imekushinda?
What power of sin has overcome you?
Je, ni ulevi au ni uchungu au ni kutotii au ni kutopenda mkeo?
Is it drunkenness? Or maybe bitterness? Or not obeying? Or not loving your wife?
Ni nguvu za zinaa?
Or maybe the power to sin.
Msichana umekuwa mtumwa hata ulale nyumbani.
Your girl, you are in captivity, you are staying at home.
Kijana umekuwa mtumwa hata ulale nyumbani.
A boy, you have become in captivity, you are not sleeping at home.
Kila ukipewa pocket money 500 umezipeleka nje.
You are able to take your body outside.
Usijue unapanda ya mwilini utavuna ya mwilini.
Once you plant in the flesh, you're going to reap in the flesh.
Usiseme mimi sitaweza.
Do not say, I'm not able.
Atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
The one who enables us is the Lord Jesus.
Alimwezesha Yusufu, hata mimi akaniwezesha tangu 76 mpaka leo.
He enabled Joseph, and he also enabled me from 1977 up to date.
Na nilikuwa ndio ninaanza kuingia katika utu uzima.
And now I'm now going into old age.
76 ndio nilikuwa naingia katika utu uzima,
1977, I was going to now youthhood.
na amenilinda mpaka leo.
And he has protected me up to date.
Hata wewe atakuwezesha.
So he will also enable you.
Mimi nikasema kama mtu ataharibika, kama nitaharibika,
And I said, if I'm going to spoil,
nisiwe na kizazi, maana sina rafiki na iwe, lakini Mungu wa baba missionary na wahubiri wake kuwa karibu nao, mahali nguvu zimenishinda naenda kwao.
that I may not be able to fertilize because I'm not going to adultery. But then the God of Father Missionary and his preachers, they were closer to me. Anything that overcome me, I go to them.
Ukitaka kumshinda shetani uwe karibu na watu wa Mungu.
If you want to overcome the devil, be close to the people of God.
Anasema Biblia inasema taifa lenye mashauri mengi, taifa ambalo limejaa wingi wa ushauri
He says, the Bible says, a nation that has many counsel, a nation that is filled with many counsels, it will overcome.
litashinda, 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 litashinda.
It will overcome. It will overcome. It will overcome.
Wewe ni taifa.
Then you are a Gentile.
Muombe Bwana Yesu.
You pray to the Lord Jesus Christ.
Mwambie Bwana, mimi niko hapa.
Tell the Lord, I'm here.
Niko hapa mimi, siendi kwa uzuri wa utakatifu.
I am here. I'm not walking in the beauty of holiness.
Unipe uwezo huo, unisamehe, maana nimerudia njia za kwanza.
Give me that power and forgive me because I've gone back to my first ways.
Nijalie Baba, unipe uwezo wakati wangu uliobaki hapa chini ya jua, uniwezeshe kuenda kwa njia za haki, kwa uzuri wa utakatifu, maana uwezo unao.
Enable me, Father, give me the power for the time that is left under the sun, that I may walk in the ways of righteousness and the beauty of holiness. Because you have the power.
Baba, ninakushukuru kwa neno lako la mchana wa leo. Umeona ndugu zangu hawa walio hapa, walio kote duniani, ambao wamesikia neno lako na wamekubali. Bwana, angalia, hatuwezi wenyewe, hatuwezeshaye ni wewe Bwana Yesu, kuenenda kwa uzuri wa utakatifu katika kila tunalolifanya. Uwezo una wewe Bwana kutuwezesha tusienende katika njia za mataifa. Uwezo una wewe kama ulivyosema katika Yuda, atuwezeshaye ni wewe Bwana. Okoa watu wako wanavyokujia, samehe kila mmoja ambaye amerudia njia za kwanza, na wewe wataka ufanye kazi maishani mwake. Uliwachagua ili watukuze, wahesabie haki. Angalia, shetani amewanasa kwa kutokuamini, kwa ulegevu, kwa kusema nitawezaje, hakuna awezaye. Samehe kila anayekujia Bwana, ukampe uwezo wa kufanyika mwana, ukampe uwezo wa kufanyika mwana, umwage uwezo wa kuenenda kwa ustadi wa utakatifu, uponye kila mmoja, kila njia za mataifa ambayo ameziendea, ukamjalie Bwana kila mmoja kumponya kiu ya dunia hii, mienendo ya dunia hii, maana ulimuita ujitukuze maishani mwake. Nashukuru Bwana kutenda. Hebu tumuombeni Mungu wetu. Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, wewe ni Bwana Mungu wa kuokoa Bwana, na njia za kutoa mwanadamu mautini na wewe Jehova. Tazama, umeona ndugu hao walio hapa, walio nje Bwana, uliwasamehe ukadhihirisha nguvu zako maishani mwao, lakini leo wamerudia njia za mataifa. Ndio maana wanashindwa na changamoto ndogo shetani anazozileta maishani mwao, kwa sababu wameacha kuenenda kwa ustadi wa utakatifu na heshima. Baba, okoa watu wako, vijana, wasichana Bwana, ambao wamefanywa watumwa na yule muovu shetani. Samehe ukaponye Bwana, maana kwa mwenendo hiyo wanahuzunisha wazazi wa mwilini, wa rohoni, na kwa mwenendo hiyo wanajiwekea akiba ya kesho. Mungu, usifanye kazi na wao Baba, wasijue ya kwamba wanajiwekea akiba ya mabaya kesho, maana apandacho mtu ndicho atavuna.
Apandacho mtu ndicho atavuna. Bwana ukamjalie kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, tangu sasa asiendelee kuishi kwa tamaa za mataifa. Uwezo unao wewe Bwana Yesu. Uwezo unao wewe Bwana Yesu. Uwezo unao wewe Bwana Yesu. Shusha uwezo wako Bwana kwa kila mmoja anayedai. Umuponye ile kiu ya ulevi, umuponye ile kiu ya dhambi ya anasa. Samehe zile nguvu za laana zinazomwandama msichana yule na ndugu yule na kijana yule. Shetani ambaye hampi nafasi kushinda bila kufanya baya. Shusha uwezo wako Bwana kwa watu wako Baba. Shusha Bwana uwezo wako kwa watu wako Baba. Maana hatuwezi wenyewe, atuwezeshaye ni wewe Mungu wa mwanzilishi. Kiu ya ulevi ukaponye watu wako. Wawezeshe Baba kuenenda katika uzuri wa utakatifu mbele zako Bwana. Baraka ulizowaidia wakazione, amani uliyowaidia wakaione, furaha uliyowaidia wakaione. Shusha uwezo wako Baba ndani ya kila mwenye njaa, ukamwage uwezo huo walio hapa walio nje Baba. Ile kiu ya ulevi na kiu ya anasa, vijana wakomboe, wasichana wakomboe, wazee wakomboe. Uliahidi Mungu kujitakasia watu wawe taifa lako takatifu, na hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Uwezo unao wewe Mungu wa mwanzilishi tangu milele na sasa na hata milele. Shusha uwezo huo Bwana kwa taifa lako Baba wa mbinguni. Ninakushukuru Bwana kutenda. Ninakushukuru Bwana Yesu kuponya. Nakushukuru kushusha uwezo wako Bwana, maana hatuwezi wenyewe, wewe ndiwe ututaye nguvu. Sante Bwana Yesu kutenda, kutimiza. Ulisema utajitakasia watu wawe miliki yako. Nashukuru Baba kutenda, kutimiza. Uwezo una wewe, na ninaamini Bwana, wakubwa kwa wadogo, uwezo umeushusha, uwezo umeushusha kwa jina la Yesu. Kila pahali popote ndugu yule alipo na ametamani, ushushe uwezo wa kumshindia nguvu za shetani. Utumwa wa shetani ni ulevi, ni anasa, ni zinaa, ni uongo, ni chuki. Naamini umeshusha uwezo huo Bwana. Umeshusha uwezo huo Mungu wao mwanzilishi. Asante Baba kutenda, kutimiza. Amen.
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 Hallelujah.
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 Kabisa.
Surely,
Tuliitwa kwenda mbinguni,
we were called to go to heaven.
na bila utakatifu haiwezekani.
And without holiness, that is not possible.
Tumewekwa duniani hapa kuwa na vitu hivi vizuri na kila kitu,
We were put in this world to have all these good things and everything.
lakini tutaviacha siku moja.
But then one day we are going to leave them.
Tutaenda mbele za Baba.
And we'll go before the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaamini yeye ndiye aliyetuita
We believe He's the one who called us
atutakase,
to cleanse us.
na uwezo anao, na ninaamini ameushusha na ataendelea kuushusha, ataendelea kuushusha.
And He has the power. And I believe He has descended that power. And He'll continue descending it.
Ni wewe utake kule moyoni, useme hata mimi Bwana, usiseme siwezi.
It is you to have the willingness in your heart. You say, unto me, Lord. Do not say, I'm not able.
Atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
The one who enables us is the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister for a closing prayer.
Ninakushukuru Baba ni kwa ajili ya mchana huu wa leo ambao Bwana umemuinua mtumishi wako Bwana. Umempa Bwana uwezo mwingi wamenena vile ambavyo Bwana umemtuma. Ee Mungu wetu wa mwanzilishi, Maana umetuona Bwana tumepotea katika dunia kwa kuipenda na kuenenda katika njia za mataifa. Mungu wa mwanzilishi uliye hai, ndipo sasa Bwana hata tunapokuita Mungu wa mwanzilishi hauonekani kwetu, haushuki maishani mwetu Bwana. Kumbe ni kwa sababu Baba tumekuacha. Mungu wetu wa mwanzilishi, ninakushukuru Bwana kwa kumtumia mtumishi wako Bwana, umemtumia Bwana vya ajabu. Mungu wa mwanzilishi uliye hai, hivyo Bwana nina hakika Mungu wa mwanzilishi uliye hai, tunapo Bwana kuita Bwana utaenda kushuka, tunapokuimbia Mungu wetu wa mwanzilishi utaenda kushuka Bwana, maana tumetoka duniani Bwana kwa maombi ya mtumishi wako Bwana, umetutoa kule tulikokuwa Bwana, maana umetuona tumepotea duniani Bwana kwa kuifuata dunia, kwa kuiga mambo ya mataifa Bwana, umeturudisha Mungu wa mwanzilishi uliye hai. Hivyo Bwana ninakusihi, tunapokuimbia Bwana, tunapokuomba Bwana, tunapokuchezea Mungu wa mwanzilishi, acha Bwana tukakuchezee katika uzuri na utakatifu wako, maana hatuwezi wenyewe Bwana, ni wewe Mungu wa mwanzilishi unatuwezesha Bwana. Ninakushukuru kwa kumtumia mtumishi wako Bwana. Nina hakika Mungu wa mwanzilishi, tukiwa hatuwezi wenyewe Bwana, nina hakika kwa maombi ya mtumishi wako Bwana umeturudisha Bwana katika ule uzuri na utakatifu wako, ili Bwana tukaweze kukuimbia, tukaweze kukuchezea, tukaweze kukuabudu katika uzuri na utakatifu wako. Asante Mungu wa mwanzilishi, ninakushukuru Bwana, nikiwa na hakika Bwana umesikia maombi ya mtumishi wako, na hivyo Bwana umeenda kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Sema Bwana, ibada hii Bwana tumeianza mikononi mwako Bwana, na hivi sasa Bwana tunaenda kuiregesha mikononi mwako watu wako Bwana. Nina hakika Mungu wa mwanzilishi, kila aliyepokea neno hili, Mungu wa mwanzilishi uliye hai, alivyokuja sivyo atakavyotoka Bwana, wametoka akiwa na uwepo mwingine. Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru nikiwa na hakika Bwana hutatuacha Bwana, hutatupungukia kamwe, maana unamsikia mtumishi wako. Asante Mungu wa mwanzilishi, ninakushukuru Bwana, nikiwa na hakika Bwana umesikia na hivyo umetenda na kutimiliza. Tazama Bwana, nyumba ya mwanzilishi ninaikabidhi mikononi mwako. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ni wewe Bwana uliyemwinua mtumishi wako missionary akaweza kumfunulia siri hii kali. Bwana, tungeyaona wapi haya kama si nyumba hiyo Bwana? Zidi kujifunua katika nyumba hiyo Bwana, jidhihirisha kwa ukuu wako Mungu wa mwanzilishi uliye hai, onekana kwa nyumba hiyo Bwana, maana hawawezi, ni wanadamu Bwana, washindie Bwana Mungu wa mwanzilishi uliye hai. Asante hata kwa ajili ya mtumishi wako. Tazama Bwana unamfunulia Bwana Mungu wa mwanzilishi uliye hai, jidhihirishe ndani yake hekima na maarifa, ufunuo zaidi Bwana, ni kwa ajili ya kazi iliyoko mbele yake. Baba utukuzwe, uinuliwe Mungu wa mwanzilishi, maana Bwana hakika unaweza. Asante Mungu wa mwanzilishi na ibada yote Bwana Mungu wa mwanzilishi uliye hai, tuendapo kufumkana, wacha Bwana tukaweze kutembea, ukaweze kuturudisha kwa amani popote kila mmoja alipotoka. Acha Mungu wa mwanzilishi ukaweze kumrudisha kwa amani, jina lako Baba likapate kutukuzwa. Asante Mtakatifu, nakushukuru nikiwa na hakika wewe uko pamoja nasi, na hivyo hata tuendapo kutoka Bwana utaenda kuwa pamoja nasi. Asante kutenda kutimiliza, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Asante.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Karibu mama.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Baba, shusha uwezo wa kushinda mabaya. Oh Baba, shusha uwezo wa kushinda mabaya. Baba, shusha uwezo wa kushinda mabaya.